Gĩgĩtũmĩte Isiraeli mage kũrũmbũiya ndeto ciakwa ithenya rĩa kũigua rĩrĩa kwaria na mĩang'o magongona-inĩ ma njino. Ndiaririe na Isaia ngĩmwĩra andũ akwa mangĩnjigua mahoe na matige maũndũ mao methahu niĩ na ndĩmaigue. Ingĩkorwo ũtiĩ nyenda kũrĩa gĩcaũ.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Geithĩria mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre nĩ wageithio nĩ ngombo ya Ngai.
Salimia mwenzio, mwambie umesalimiwa na mtumishi wa Bwana.
Ũcoke ũmwĩre Jehova akũrathime na agwĩke maũndũ mega
Kisha mwambie Mungu akubariki na kutende mema.
thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu.
Katika jina safi la Yesu Kristo.
Nĩ ndagoca Ngai wa matu-inĩ rĩrĩa ndakuona,
Nimetukuza Bwana ninapokuona.
nĩ tondũ kũnina kiumia kĩgima wĩna ũgima wa mwĩrĩ
Kumaliza wiki mzima ukiwa na afya njema.
nĩ guoko kwa Jehova gũkoretwo igũrũ rĩaku.
Ni mkono wa Jehova umekuwa pamoja nawe.
Kũrĩ monete thĩna mũno, kũrĩ makomete thibitarĩ, kũrĩ matete mĩoyo yao,
Kuna watu wameona shida sana. Kuna watu wamepoteza maisha yao, wengine wakalazwa hospitalini.
no we na niĩ Ngai nĩ atũtuĩte matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ.
Wewe na mimi tumefanywa mabaki ya siku ya leo.
Amen. Oh, hũrĩra Jesu rũhĩ rwega.
Pigia Yesu makofi mema.
Ngoro yakwa nĩ njega, ĩna thayũ na ĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa gũtũũra, na nĩ ndĩrathiĩ matu-inĩ.
Moyo wangu ni mwema, una amani. Una tumaini la kuishi. Na ninaenda mbinguni.
Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu nĩ twanyita ũhoti waku ũgeni.
Amen. Amen.
Kũrĩa guothe wanacera ũtigaga weka wega Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ.
Yes.
Rĩu ĩtĩkĩre kũharũrũka nĩgetha ũihũrĩre andũ aku Ngai wa matu-inĩ.
Amen.
We ũtwaragĩra metha gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ.
Yes.
Reke rwĩga rwa mũthenya wa ũmũthĩ rũhonie mũndũ ũyũ mũrwaru.
Amen.
Mũthamaki wa matu-inĩ ũyũ wohetwo ohoke.
Yes.
Ĩtĩkĩra gũtũhe hinya Ngai wa arĩa marĩ muoyo.
Amen.
Ndetĩria andũ aya neema ya kũigua kiugo gĩaku.
Yes.
Reke mũthamaki wa matu-inĩ wona gĩatonya ngoro-inĩ ciao gĩcenjie maũndũ mothe, hamwe na arĩa megũka gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ thutha-inĩ kũrĩa mwena wa YouTube marathime.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Ngai no macokeria mahoya mao thĩinĩ wa Kristo Jesu.
Amen. Amen.
Nĩkĩo twahoya.
Amina.
Ikara thĩ, Jesu akũrathime.
Keti, Yesu akubariki.
Sema amina.
Amen.
Hatarĩ gũte mahinda nĩ ngwenda roho wa Ngai arutane,
Pasipo kupoteza muda, nataka Roho wa Bwana atufunze.
tondũ nĩkĩo tũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai.
Sababu ndio tunakuja katika nyumba ya Bwana.
Ashirika a nyũmba ĩno
Washirika wa nyumba hii,
tũtiũkaga ta mũtugo, tũkaga gũcemania na Ngai.
hatujakuja kama kawaida, tumekuja kukutana na Mungu.
Na angĩkorwo wĩ mũgeni nĩ rita rĩaku rĩa mbere
Na ikiwa ni mgeni mara yako ya kwanza
gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai,
kuwa katika nyumba hii imeitanishwa na jina la Mungu, uhisi upo mahali panafaa,
wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire, na Ngai nĩ egũkũrorera thĩna waku.
na Mungu atatazama shida yako.
Arĩa maratwĩrorera na arĩa megũka gũtwĩrorera thutha
Wanaotutazama na watakaotazama baadaye
kũrĩa mwena wa YouTube, marĩtwa makwa nĩ Bishop Samuel Mburu.
katika YouTube pale, jina langu ni Pastor Janet.
Tũrakũrehera ũhoro ũyũ mwega wa Mwathani witũ Jesu Kristo
Nimeopeana neno hii njema ya Yesu Kristo
kuma haha mwena wa Kayole Nairobi,
kutoka hapa mji wa Nairobi,
hakuhĩ na supermarket ya Maguna.
karibu na supermarket ya Maguna.
Nĩ tondũ wa ũhoro makĩria nĩ ũkuona namba ĩrahĩtũka hau kĩanda.
Kwa ajili ya habari zaidi utaona neno namba inapita pale.
Ũngĩũria kĩũria gĩothe nĩ ũgũcokerio, na bado unaweza ukaaminika kwa sadaka yako na fungu la 10, na Jehova atakubariki.
Ukiuliza swali utajibiwa. Amen. Amen.
Usisahau kushare na kusubscribe, na kwa pamoja Bwana akubariki.
Yes. Amina.
Makofi mazuri kwa Jehova Mungu.
Amen.
Siku ya Sunday tutakuwa na ibada kubwa sana ya wakfu ya majina.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mtu ni jina.
Yes.
Ine nicoke mwire mundu ni ritwa.
Mtu ni jina.
Na leo Roho wa Mungu amenituma tena kwa ufunuo mpya.
Yes.
Na kiongo gitu kirauga jina lako ndio funguo yako.
Amen.
Ya kwamba jina lako ndio limebeba funguo ya kwako.
Yeah. Amen.
Sema amina.
Amina.
Aikone we harĩirie uga amen njega.
Ukiwa umejiandaa sema amina mzuri.
Na ningetaka basi usalimie mwenzako, mwambie jina lako ndio funguo ya kwako.
Jina lako ndio funguo ya kwako.
Salimia huyo mwingine, mwambie jina lako ndio funguo yako.
Jina lako ndio funguo ya kwako.
Maana jina la mtu limebeba hatima, limebeba destiny.
Yes. Amen.
Jina la mtu ndio limebeba kila kitu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuko tayari kufundishwa na Roho wa Mungu. Na nigetha tuhote guthie na mbere haria twatigeire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.
Yes. Mahali ambapo tuliachia siku hiyo ingine ndio tuendelea.
Tũgũthomerwo ibuku rĩa Samueli.
Kitabu cha Samueli.
Samueli wa kwanza 25:25.
Oh yes.
Samueli wa kwanza 25:25.
Amen.
Na nĩtũkũiganwo nĩ wega wa Ngai.
Tatosheka katika wema wa Bwana.
Samueli wa kwanza 25:25. Sema amina.
Amen.
Nataka sasa unitazame na unipe masikio.
Amen.
Je, umewahi Jiita mkutano. Umewahi chunguza jina lako limebeba nini?
Mm-hmm.
Umewahi taka kuchunguza hili jina lako lilitoka wapi? Na mwenye basi uliitwa katika hilo jina alifanyika nini katika maisha yake?
Yes. Yes.
Ama wewe tu ulipokea jina kwa sababu ya kwamba umepata ukiitwa.
Mm-hmm.
Gikuyu maugaga atĩ rĩtwa nĩ mbũkio. Lakini kwa masiku ya sasa hivi tumekuja kujua basi tusipokee jina tu kwa sababu tulipata tukiitwa.
Yes.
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 Tusikimbie kulipokea, na hii inatufundisha hata tusikimbie kupatia watoto wetu majina
Yes.
Aha.
Yes.
kama hatujachunguza
Mm-hmm.
Yes.
yale majina yamebeba nini.
Yes.
Aha.
Basi kumbe mtu anaweza akafanana na jina lake.
Mm. Jina lake.
Eh.
Kumbe maisha ya mwanadamu yanaweza yakafanana 100%
Yes. Yes.
Mm-hmm.
na jina la kwake.
Oh my God.
Hivyo basi kama jina lake halineni mambo makubwa,
Yes. Amen.
Aha.
hata akiweka bidii, laana ya jina
Yes. Uh-huh.
Yes.
itakamata hatima yake.
Oh yes.
Eh.
Kama lile jina aliitwa, mwenye lile jina aliteseka.
Ndio.
Mm.
Aha.
Hata ukiweka bidii kama mchwa,
Yes.
Mm.
kuwa bado ni kazi ya bure.
Oh my God.
Watu wangapi wamevutwa na jina? Wanaweka bidii asubuhi na mapema, lakini jina waliloitwa, hata jina lenyewe linasema mimi jina,
Aha. Oh yes.
Yes.
hatuwezi tukavuka, hatuwezi tukafanikiwa, hatuwezi tukaolewa, hatuwezi tukapata mali, hatuwezi tukaoa, hatuwezi jina.
Yes. Mm. Oh yes. Mm-hmm.
Kumbe basi jina linaweza likawa na mipaka.
Yes.
Kuna mahali hauwezi ukafanya nini?
Ukavuka.
Ukavuka kwa sababu ya jina. Kama tumefika pale, pastor, tusome.
Kitabu ni cha Samueli wa kwanza 25 pale mstari ni 25.
Yes.
Inasema, Bwana wangu na asimjali huyo mtu muovu, na bali yeye anafanana na jina lake.
Bwana wangu. Yeye anafanana na jina lake.
Jina lake ni pumbavu, na upumbavu huenda pamoja naye.
Jina lake ni kubafu, na upumbavu huenda pamoja na yeye. Yaani yeye ameishi kufuatwa na kivuli cha ukumbavu, ameishi kufuatwa na kivuli ya utasa na mahangaiko.
Yes.
Kumbe ya kwamba kivuli na hii laana inafuata jina la kwake.
Aha. Oh yes.
Hapa tunaona mke wake akinyenyekea kwa mfalme Daudi.
Yes.
Anamwambia, mimi tayari nimekwisha kukubali.
Yes.
Lakini hata kama niliolewa na mwanaume kubafu, anafanana na jina lake, lakini ninakusihi usimuue kwa sababu ya ukubavu wake.
Yes. Jina lake. Yes. Yes.
Na turudi nyuma.
Amen.
Aha.
Oh yes.
Daudi alikuwa amejiapa
Aha.
Kabisa.
na akasema, kama vile Jehova aishivyo milele,
Aishivyo.
Yes.
Mungu aniue kama sitaua
Eh.
Yes.
huyo jamaa
Yes.
Nabal.
na wanaume wote waliozungukia kambi yake.
Yes. Yes.
Yes.
Ebu hii unikodolee macho vizuri.
Yes.
My God. Mm-hmm.
Daudi ameshuka na hasira
Yes.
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 na anasema, Mungu anihukumu
Oh yes.
Eh.
kama leo nitaacha mwanaume hata mmoja
Aha.
Yes.
aliyeitanishwa
Oh yes.
Yes. Na yeye Nabali.
na yeye wakiwa salama,
Aha.
My God.
Mm-hmm.
wakiwa hai.
My God.
Nitazame, isipokuwa ni mke wake alitumia hekima,
Mm-hmm. Oh my Jesus.
Yes.
wale wanaume wengine wangekufa nini?
Aha.
Wale watoto wa ule jamaa wangekufa nini?
Ndio.
Watoto wa ule mwanamke wangekufa nini?
Aha.
Wanajeshi wangekufa nini? Wangekufa kwa sababu ya upumbavu.
Mm-hmm.
Wanabali.
Halo, hii tujifundishe.
Hello.
Oh yes.
Yes.
Wakati mwingine kuna mambo mengi sana watoto wetu wanapitia
Yes.
Mm-hmm.
kwa sababu ya laana ya majina.
Mm.
My God.
Kuna mambo mengi yanafanyika kwa maisha yetu
Yes.
Yes.
kwa sababu ya laana ya kifamilia.
Kabisa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wengine wangepatwa ni wakati wanapanga harusi,
Yes.
Aha.
lakini ukweli ndio huu, wangekatakatwa.
Kabisa.
Wengine wangepatwa ni wakati wanataka kwenda kulima, lakini ukweli ndio huu,
Yes.
Aha.
wangekatakatwa. Sasa ikisemekana wamekufa nini? Kwa sababu baba yao aliongozwa na ukumbavu,
Yes.
Kabisa.
sawa sawa na jina lake.
Yes.
Yaani kungepatikana premature death kwa sababu ya ukumbavu
Wanabali. Oh,
wa lile jina.
Mm.
hallelujah, Jesus.
Unalazimisha mtoto
Yes.
Aha.
asome na afanyike kila ungetaka.
Mm-hmm.
Yeah.
Unapeleka mtoto shule ya gharama,
Yes.
Oh yes.
Asome na apite.
Yes.
Je, umewahi chunguza jina lake?
Mm.
Na je, ikiwa mtoto wako sio ng'ombe, lakini jina liko na ng'ombe, jina liko na ukubafu.
Oh yes.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na ikiwa basi yule mtoto hata yangetamani sana awe engineer, lakini jina lake linamzuilia.
Yes.
My God.
Huyu mama maandiko inasema akapiga magoti, akamwambia Daudi, tafadhali,
Amen. Yes.
Yeah.
Mungu amekuchagua, usikubali mikono yako imwage damu.
Yes.
Amen.
Yeah.
Daudi anasema hapana,
Yes.
Yeah.
wanaume wote wale wanaitanishwa na yeye,
Yeah.
Yes.
Yeah.
hata kama ni wafanyikazi, lazima nitatenganisha kichwa
Aha.
Na mwili.
na mwili.
My God, my God.
Wangekufa nini?
Oh Jesus.
Sema amen.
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 Na hapa tunaona vizuri Daudi mwenyewe akishuka.
Yes.
Aha.
Sikia, Daudi akishuka, yeye hajui jamani mkubafu sawasawa na
Mm-hmm.
Na jina lake.
jina lake, lakini mke wake anajua.
Mm.
Mm.
Mke anasema ni mume wangu muonee huruma, hata tukiwa na yeye na kaa na yeye na ukubavu wa kwake,
Mm.
Oh my God, my God.
lakini nakuomba tu, yaani mjinga kama jina lake, naomba nipate kibali mbele yako.
Mm. Aha.
Amen.
Sikiliza mtumishi wako anavyokuambia,
Aha.
Yes.
usimue mume wangu, nisiatwe nikiwa mjane.
Yes.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Yule mwanamke akalia sana,
Aha.
Yes.
akaambia mfalme, ndukae guthikiriria kirimo kia mundu.
Mm. Yeah.
Usisikize mpumbavu.
Aha.
Bwana wangu na asimjali huyo mtu muovu Nabali, yeye anafanana na jina lake.
Aha. Aha. Aha.
Jina lake ni mpumbavu.
Jina lake, jina lake.
Ni pumbavu.
Sasa kwa nini aliitwa lile jina?
Aha.
Na hapo ndio tunasema ya kwamba tusikubali kusema atiritwa ne Bokio.
Yes.
Yeah.
Huyu jamaa alikuwa mtu mzuri sana,
Aha.
Yes.
hata aliumbwa na akili zake, lakini alipozaliwa
Kabisa.
Yes.
Yes.
lile jina alipokea likaralisha akili za kwake, likang'oa maisha yake.
Aha. Yeah. Yes.
Yaani alizaliwa akiwa sawa, hata sio mlemavu mahali, lakini jina aliloitwa,
Mm. Yeah. Mm.
Yes.
My God. Mm-hmm.
jina
Aliloitwa
Aliloitwa.
aliloitwa limejaa maisha
My Father.
ya upumbavu.
ya ukubafu.
My Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Mungu atusaidie na tuchunguze majina yetu.
Amen.
Amen.
Na ndiposa siku ya Sunday tunatoa ibada ya wakfu
Yes.
Yes.
kwa sababu ya majina yetu.
Ya majina yetu. Yes.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Halo.
Hello.
Hello.
Yakobo aliitwa jina nzuri sana.
Yes.
Yes.
Na mama yake akaenda akachukua
Yes.
Yeah.
kitambulisho kwa ajili yake.
Aha.
Yeah.
Lakini hebu nitazame, jina la Yakobo limejaa mung'ang'anio, jina la Yakobo limejaa laana.
Yeah. Yeah. Aha.
Yes.
Yaani hata akiweka bidii mambo yake yote yanakwama.
Kweli.
Na ili uamini nitazame,
Aha.
Yes.
maandiko inasema kutoka azaliwe jina lake likawa na shida.
Amen.
Amen.
Aliponenda kwa andiko yake,
Yes.
Yes.
sema amen,
Amen.
Amen.
akatamani awe na mke
Yes.
Amen.
na akampenda na akamchagua.
Aha. Yes.
Akasema nimekubali kufanya kazi miaka 7
Yes.
My Father.
nikutumikie nikiwa mtumwa.
Yes.
Aha.
Baada ya miaka 7
Yes.
Yes.
nipate kibali mbele yako, nipate mke.
Amen.
Yeah.
Lakini tunaona kando ya kuwa alifanya kazi miaka 7
Yes. Yes.
Aha.
akajitahidi sana, hata suruali hana mbili.
Yeah. Yeah. My God, my God.
Baada ya miaka 7,
Yes.
Yeah.
angalia kile kinatokea.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba alichezewa.
Aha.
Mm.
Sema amen.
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 Na ukumbuke Yakobo aliongozwa na roho ya tamaa.
Yes. Kabisa.
Ndiposa maandiko inasema hata wakizaliwa wakiwa mapacha,
Yes.
Yes.
walizaliwa kama amekamata kisigino ya ndugu yake.
Aha.
Hivyo jina Yakobo bado lilikuwa na tamaa.
Yes. Kabisa.
Na ndio tunaona baka anaambia ndugu yake,
Yes.
Yeah.
uniuzie urithi wa uzaliwa wa kwanza.
Urithi wangu. Yes.
Hii ni gani kama sio tamaa?
Mm-hmm.
Mm. Oh my God.
Angalia kile alifanya.
Yes.
Na baada ya hiyo ya kuchukua urithi wake, bado aliongozwa na tamaa ingine
Yes. Kabisa.
Aha.
ya kuchukua baraka ya ndugu
Yes.
Mzaliwa wa kwanza.
yake.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Baada ya kutoroka, hata akiwa na baraka, anatumika miaka 7.
Mm.
Kuna watu wako hapa na wengine wananitazama.
Yes.
Baadhi ya majina walioitwa ni majina yamejaa laana.
Yes.
Yeah.
Wasipodedicate majina yao, maisha yao ni ya kuhangaika,
Yes.
Yeah.
maisha yao ni ya kung'ang'ana.
Yeah.
Baki anauliza, kwani nilirogwa na nani? Haujarogwa, ni jina
My God, my God.
Jina
lako.
Mm.
Likitajwa mizimu inaamuka,
inaamka.
Ngai witũ.
likitajwa masaitani yanaamuka.
Hey. Yawa muoyo.
Na ndio nasema jina lako
Aha. Hey.
Yes.
ndio funguo yako.
Amen.
Oh yes.
Kuna mahali unapaswa tu kuenda kusema tu jina lako.
Uh-huh.
Aha.
Milango inasema yes sir.
Yes.
Yes.
Na milango inafunguka.
Amen.
Amen.
Na kuna majina hata ukiulizwa hapo kwa kamoja, unasema ni nani?
Mm.
Lile jina unapatia nani huyo?
Ndegwa.
Ilo watu wanasema funga mpaka na ile kakojia chini.
Mm. Mm.
Maana hilo jina linakaa gaidi.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mbele yetu kuna milango mingi sana Mungu ameweka.
Yes.
Ndio.
Lakini majina yanatuzuilia.
Aha.
Na hapo ndio nilisema kwa sababu hatuwezi tukaenda Sheria House.
Tuzuilia. Yes.
Yes.
Twende tukabadilisha majina yetu.
Ndio.
Kile tunapaswa kukifanya ni kwenda mbele ya madhabahu na kudedicate jina.
Yes. Amina. Hey.
Na hapo ndio tutasema kila laana ambayo inafuata jina lako, kila mizimu, kila mapepo, kila magonjwa au masikini, roho ya mahangaiko.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. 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 Yes. Yes.
Oh yes.
Yes.
Jina letu tutakapoliwekelea mbele ya madhabahu,
Mm. Yes.
Oh God.
Mungu atalianoint.
Amen.
Jina lako litapata upako.
Amen.
Amen.
Mahali popote litasikika, mambo
Yes.
Nĩguo Ngai.
makubwa yatatendeka.
Amen.
Amen.
Mahali popote litatajwa, ishara na miujiza itatendeka.
Yes. Ndio. Amen.
Inua mikono, sema Bwana, sema Jehova, kama vile uishivyo milele,
Bwana Jehova, kama vile uishivyo milele,
Ishivyo milele.
leo nimekataa
leo nimekataa
Nimekataa
laana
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 ya majina.
ya majina.
ya majina.
Kama umeamini sema amen.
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 Sema amen.
Amen.
Amina.
Yakobo anafanya kazi miaka 7, badala apatiwe mpenzi.
Yes. Miaka 7.
Aha.
Yes.
Hapo ndio nimekuambia Yakobo jina lake lilikuwa linafuatwa na kiroho ya tamaa.
Mm. Kabisa.
Ngai witũ.
Mm.
Kiroho ya tamaa. Hebu imagine wakati alipatiwa huyo binti,
Aha.
Yes.
hata hakuasha taa. Unjira nĩ ng'aragu ya mũthemba ũrĩkũ ũcio?
Nĩguo.
Ni njaa ya aina gani hii?
Ndĩraria na mũndũ?
Hallelujah.
Naongea na mtu?
We, ndĩraria na mũndũ?
Ninaongea na mtu kweli?
Wakati alipatiwa
Aha.
Yes.
hata taa hakuakisha.
Mhm.
Taa hakuakisha.
Aha. Oh my God.
Uga amen.
Hey.
Sema amen.
Yaani kumchukua, na katika usiku huo
Mm.
Yes.
harusi inafanyika.
Mhm.
Sema amen.
Amen.
Hata hawakuongea mengi, angalau muulize rĩu rĩ, augire ũngĩenda tũgĩe ciana cigana, asikie statement ya huyu na ule haimatch.
Mm. Asikie sauti. Mhm.
Aha.
Na ng'aragu ciake rĩ, harusi imefanyika.
Mhm. Yes.
Asubuhi anatazama, anaanza kutetemeka.
Mhm. Yes.
Oh Jesus.
Na maandiko inasema msichana aliyepatiwa alikuwa na shida ya macho.
Yes.
Aha.
Hivi asubuhi maitho make nĩ makaragwo na matongo. Sema amina.
Amina.
Yakobo akasema, Ngai, sasa umenifanyia jambo gani?
Ngai. Hey.
Jambo gani umenitendea?
Ndio.
Na miaka 7 nimehangaika, na miaka 7 nimekutumikia.
Yes.
Ndio.
Hakuna kondoo hata wako moja amepotea.
Mm.
Nĩguo.
Ni atia wajeka.
Umenifanyaje?
Andika akamwambia, tuliza.
Mm.
Aha.
Katika ukoo wa kwetu hatuamini na hatukubali msichana mdogo aolewe
Yes. Mhm. Yes.
Yes.
kabla ya yule mkubwa.
Mkubwa. Yes.
Aha.
Alikuwa anasema kwa sababu na bado alitamani yule, basi akasema nitafanya nini?
Yes. Mhm. Fanya kazi tu.
Kabla tutakupatia,
Mm.
Oh my God.
nataka hii uielewe sana.
Oh yes.
Wakati mwingine jina linatupitizia kwa njia ambayo hatungetaka kupita.
Yes.
Nĩguo ma.
Jina linatupitizia kwa laana na mambo magumu.
Oh my God.
Kabisa.
Ni nani alikuwa bia? Yakobo alikuwa na haja ya kuwa na wake wawili.
Oh Jesus.
Ni wapi kumeandikwa?
Aha.
Ilikuwa ni mapenzi ya Yakobo awe na wake wawili.
Aha.
Ni wapi pameandikwa?
Hey.
Ilikuwa ni maono yake, na ndani ya maono ilikuwa kwa mwili wake, lakini tunaona kwa sababu ya jina,
Hey.
Yes.
na jina lake limerogwa, sasa inabidi
Hey.
Afanye kazi.
awe, sikia, awe na mke wa pili.
Mtumwa tena. Wapi?
My God, my God.
Kuna watu maisha yao yanakontroliwa na jina.
Mhm.
Oh Jesus.
Yeye ameokoka sana akitaka aishi maisha ya utakatifu,
Yes.
Nĩguo ma.
lakini jina aliloitwa
Oh.
Alimkubalia.
limejaa tamaa ya wanawake, limejaa tamaa ya pombe,
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
limejaa tamaa ya uzinzi.
Ngai.
Sio yeye anataka, lakini kila wakati anajikuta akiwa na kahaba, kila wakati anajikuta akiwa amefanya usherati, kumbe sio yeye.
Hapana. Ndio. Yes. Hey. Ndio. Oh God.
Na rekorwo na mũnyito na ndĩrauga
Heri mngeshika vile nasema.
Oh Jesus.
wapi paliandikwa
Mhm.
Aha.
ndani ya maono ya Yakobo alitaka kuwa na
Nĩguo. Eh.
Na wake
bibi na batu.
Hakuna.
Lakini ilimubidi.
Yes.
Hapo ndio anaambiwa sasa itabidi ufanye kazi tena.
Yes.
Miaka mingine 7 ili upate kile unayokihitaji.
Unachokihitaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama unapata hii.
Yes.
Tena akatumika miaka 7. Miaka 7 akatumika. Yaani miaka 7 akatumika ili apate kile anapata.
Utumwa.
Aha.
Na bado alipopata, maandiko inasema akafanya kazi tena kwa Labani miaka mingine 6.
Yes.
Hivi ikihesabiwa, Yakobo alikaa kwa Labani miaka 20
Yes. Miaka 14.
Aha.
akiwa mtumwa.
Yes.
Na ndiposa kuna mahali anasema isipokuwa ni Mungu wa baba
Yes.
Aha.
amekuwa pamoja na mimi,
Pamoja na mimi.
Yes.
isipokuwa ni Mungu wa baba Ibrahimu, isipokuwa ni Mungu wa Isaka,
Yes.
Yeah.
kwako ningetoka tu na suruali, ningetoka mikono mitupu, lakini Mungu wa baba, Mungu wa baba amenisaidia, Mungu wa baba amenijalia neema.
Mikono mitupu. Kabisa. Yeah. Yes.
Aha.
Amina. Oh my God, my God.
Nauliza Labani, sasa unaniulizaga nini?
Mm.
Mimi unaniulizaga nini?
Oh my Father.
Sasa angalia, imebidi niwe na wanawake wawili, na mimi nilitamani niwe na mmoja, lakini mambo yote unajua kile ulikifanya na bado unanifuata.
Mm-hmm.
Oh
Aha.
Mimi nimekata kauli nikuondokee
Jesus.
Oh yes.
Yes.
baada ya miaka 20 ya utumwa, lakini bado unanifuata.
Aha.
Yes.
Wakati ule ni wakati Labani anabomoa hema ya nani?
Yes.
Ya Yakobo, akitaka kufanya nini? Akitaka kumchunguza kama amebeba kondoo zake.
Yes.
Yakobo anamuuliza, hii ni aibu gani sasa?
Mm-hmm.
Sasa mimi
Aha.
Yes.
umebomoa mpaka kitanda yangu, ukidhania nimeiba pesa zako. Mimi nimekutumikia, lakini angalia bado
Oh my God.
Mm.
unanifuata. Hapo ndio namkodolea macho, namwambia kama hujui sikia hii,
Yes.
Yes.
isipokuwa ni Mungu wa baba,
Yes.
Yes.
warai ningetoka kwako nikiwa sina kitu, isipokuwa ni Mungu wa baba ningetoka kwako nikiwa na uzee tu, isipokuwa ni Mungu wa baba hata sasa ningekuwa masikini.
Mikono mitupu. Mikono mitupu. Yes. Yes. Kabisa.
Tule tukodoo Mungu amenijalia neema, bado unafuata.
Yes.
Oh my God.
Maandiko inasema basi wakatengeneza agano ya kwamba hakuna mtu atafuata mwingine.
Yes. Oh yes.
Halo, nani aliambia Labani Yakobo anataka kuwa na wanawake wawili?
Hello. Mm.
Oh Jesus.
Kwa nini Labani alifanya hivyo?
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaona mwanamke aliyeolewa wa kwanza na mtu ambaye anaitwa Yakobo.
Yes.
Maandiko inasema kutoka pale maisha yake
Yes.
Amen.
hakuwa na sura ya kupendeka.
Kweli.
Halo,
Hello.
Hello.
Yakobo hakumpenda, lakini kwa sababu amefunja ndoa atafanya nini?
Oh my God. Oh Jesus.
Akamzalia kijana wa kwanza.
Yes.
Akasema sasa mume wangu atafurahia, maana tayari nimepata mimba.
Yes.
Bado wanilikuwa hana idhanoa. Hata akizaa watoto watatu hakupata kibali
Yes.
Oh my God.
Hakuna.
mbele ya nani?
Ya Yakobo.
Mbele ya Yakobo aliyeolewa kwa sababu Daudi anaitwa nani?
Yes.
Yakobo alimpenda sana.
Yes.
Mungu akasema nami nafunga hiyo tumbo. Nafunga tumbo. Hebu nikodolee hii.
Mm.
Jesus.
Kuna mahali tunaona Sarai anamwambia mume wake Ibrahimu, maana tayari nimezeeka, kabla hatujakufa, chukua huyu mfanyikazi, nimekupa ruhusa ulale na yeye, angalau tupate mtoto.
Yes. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hiyo laana bado inajirudia kwa mke wa pili aliyeolewa na Yakobo.
Mm-hmm.
Maandiko inasema Mungu akafunga tumbo yake.
Kweli.
Alipoona miaka imesonga akaambia Yakobo, oya muiretu uyo wa wira.
Chukua huyo mjakazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yakobo akamchukua, alipolala na yeye akapata mtoto wa kijana.
Mm.
Basi ya kwanza tuseme ni ajali.
Mm.
Lakini maandiko inasema hata baada ya kuzaa mtoto wa kwanza,
Aha.
Yes.
tena Daudi akalala na yeye tena.
Mm-hmm.
Sasa ya pili ni ajali.
Mm-mm.
Mpaka mahali tumefika tunaona sasa Yakobo yuko na bibi watatu. Na lengo yake ilikuwa awe na bibi mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa inatupasa twende kwa madhabahu ya Baba yetu Mungu, tumwambie ikiwa jina langu liko na laana, ikiwa kuna masaitani yamekuwa yakifuata jina langu, Bwana nitakasie, nitakasie jina langu, Bwana nioshe jina langu.
Yes. Amen. Yes. Amen. Oh yes.
Oh Jesus.
Kama sio hivyo utatereza na bado utatereza.
My God, my God.
Halo?
Hello.
Hello.
Hapo ndio nimesema Daudi anaitwa nani?
Yes.
Yakobo
Yakobo.
Yakobo.
akajipata sasa yuko na mwanamke wa kwanza, wa pili, wa tatu, hata na wa nne. Huu ni mlango ulifunguliwa kwa sababu ya laana ya jina.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Kuna watu wako na bidii sana, hata lile neno wanalisoma ya kwamba nitabariki kazi ya mikono yenu, lakini hata akiweka bidii, jina lake limekamatwa na mizimu, jina lake limelaaniwa.
Yeah. Yeah. Ndio.
Hivyo hata akiweka bidii hatafanikiwa.
Aha. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Amen.
Soma kwa huyu jamaa mkubavu kama jina lake,
Ni Samueli wa kwanza 25:25. Bwana wangu na asimjali huyo mtu muovu Nabali, yeye anafanana na jina lake,
yeye anafanana
Na
na jina
Jina
jina lake.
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 Salimia watu wawili, muulize wewe unafanana na jina lako.
Unafanana na jina la kwako?
Msalimia, muulize unafanana na jina lako.
Unafanana na jina la kwako?
Unafanana na jina lako.
Unafanana jina lako.
Na wale watu hawajui kuna majina tayari yamededicatiwa na shetani, yawe ni majina ya kwake.
Aha.
Sema amen.
Amen.
Kama vile unaona katika Biblia kuna majina yamewekwa wakfu kwa sababu ya Mungu.
Kabisa.
Aha.
Sema amen.
Amen.
Majina ni mengi, lakini kwa nini Mungu akachagua hayo? Hivyo ni kumaanisha kama kwa Mungu kuna majina ambayo ndani yao iko na neema, hata katika ulimwengu wa giza
Yes.
Oh yes.
bado kuna majina.
Nayo. Unayo.
Unaweza ukaita mtoto hata kama alizaliwa na nyota ya kwake awe mkupafu, awe nini,
Aha.
Pumba.
Mpumbavu.
awe mjinga tu. Kimpeleka shule na vile unalipa pesa mingi, kila wakati anapata mkia. Alafu kabla wafanye mtihani mtoto anaomba. Hata ulimpeleka kwa nabii akawekelewa mikono, nabii akatangaza neema,
Mikono.
Kweli.
lakini jina linasema pate grade itoke wapi? Kwa family gani? Kwa jina gani?
Jina gani?
Apate hii. Kwa manyitaga theci, maana yake ni utoke shule uthie ukarime mabuti, nikio ĩtagwo hũma, ĩra ũcio ũngĩ hũma, uthie ũkarĩme na riũa,
Kalime na jua.
ũkarĩme na kĩ?
Najua.
Ukalime na jua.
Ũkarĩme na kĩ?
Na jua.
Najua.
Nikio gĩkũyũ kiugaga atĩ ngũkũ ya gĩcenji no nginya ĩhurie kĩara. Uga amen.
Amen.
Hivyo hata huyo mtu kimbeba cha lazima umpeleke Amerika.
Oh yes.
Hata kuwa sawa.
No ekuheo kahũma arĩmagĩre mahũa kũ?
Bado atalima kule.
Oh, kũu.
Tondũ
Yeye anakaa hivi.
rĩtwa rĩake nĩ rĩa theci. Oya guoko igũrũ uge Ngai ũnjiguĩre tha.
Ngai ũnjiguĩre tha.
Bwana Mungu ni rehemu.
Anĩrĩra uge Ngai njiguĩra tha.
Ngai njiguĩra tha.
Bwana Mungu ni rehemu.
Wacha nione wale tuko pamoja tayari.
Yes.
Wacha nione asanti. Aha.
Bwana wangu na asimjali huyo mtu muovu Nabali, yeye anafanana na jina lake.
Aha. Yeye anafanana na jina lake.
Jina lake ni pumbavu, na upumbavu huenda pamoja naye.
Aha. Na ukubafu huenda pamoja naye.
Aha.
Lakini kwangu mimi mtumishi wako sikuwaona hao watu waliotumwa na bwana wangu.
Aha. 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 Aha.
Mstari 26.
Yes.
Basi sasa, kwa kuwa Bwana amekuzuia wewe bwana wangu kutokumwaga damu na kutolipiza kisasi kwa mikono yako mwenyewe, hakika kama Bwana aishivyo na kama uishivyo, maadui zako na wote wanakusudia kumdhuru bwana wangu wawe kama Nabali.
Aha. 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 Yes. Aha. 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 Aha.
Mstari 27.
Wawe kama
Nabali.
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 hau nĩ ndĩrenda ũnyite wega mũno.
Up.
Wawe wapumbavu
Kama
Kama Nabali.
Nabali.
kama Nabali.
Mstari 27. Nayo zawadi hii ambayo mtumishi wako amemletea bwana wangu wapewe watu wanaofuatana nawe. Mstari 28. Tafadhali samehe kosa la mtumishi wako, kwa kuwa Bwana na kwa hakika ataifanya imara nyumba ya ufalme kwa bwana wangu, kwa sababu anapigana vita vya Bwana. Mstari 29.
Anapigana vita
Vya Bwana.
Mstari 29. Hata ingawa yuko mtu anayekufuatia kuondoa uhai wako, usiruhusu baya lolote kuonekana kwako siku zote za maisha yako. Uhai wa bwana wangu utafungwa salama kwenye furushi la walio hai na bwana wangu na Bwana Mungu wako, lakini uhai wa adui zako.
Yes.
Tuthie thate Gikuyu. Thate Gikuyu.
Samueli wa mbere 25 mũhari-inĩ wa 30.
Aha.
Rĩrĩa Jehova agakorwo ekĩte mwathi wakwa maũndũ mothe mega marĩa meranĩirie mamũkoniĩ, na akorwo agũtuĩte mũtongoria wa gũtongoragia Isiraeli-rĩ, mwathi wakwa ndakanakorwo arĩ na mũrigo wa kũmũritũhĩria thĩinĩ wa thamiri yake nĩ ũndũ wa gũitithia thakame hatarĩ na gĩtũmi, kana akorwo erĩhĩirie.
Aha. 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 Yes. Aha. Eh. Aha.
Nĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova akarehera mwathi wakwa ũhotani-rĩ, na hĩndĩ ĩrĩa Jehova akarehera mwathi wakwa ũhotani-rĩ, ũkaririkana ndungata yaku.
Aha. Aha.
32. Daudi akĩra Abigaili atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli arogocwo, ũcio ũgũtũmire ũmũthĩ ũke ũcemanie na niĩ.
Aha. Jehova Ngai wa Isiraeli arogocwo ũcio ũgũtũmire ũmũthĩ ũke ũcemanie nani.
33.
Aha.
Ũrorathimwo nĩ ũndũ wa itua rĩaku rĩega na kũingĩria na kũgiria ndigaite thakame ũmũthĩ na ndikerĩhĩrie na moko makwa.
Ũrorathimwo. Aha. Aha. Ĩĩ.
34.
Aha.
Tiga nĩ ũguo-rĩ, ti-itherũ o ta ũrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli atũũraga muoyo-rĩ, ũcio ũgirĩrĩirie ngũgere ngero, korwo ndũnoka na ihenya kũndũnga-rĩ, gũtirĩ mũndũ mũrũme
Tiga nĩ ũguo rĩ. Aha. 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 Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ mũrũme ona ũmwe ũkoniĩ ũ Nabali ũngĩakorwo arĩ muoyo gũgĩkĩa.
ona ũmwe ũkoniĩ Nabali ũngĩakorwo arĩ muoyo gũgĩkĩa. 35.
Yes.
Ningĩ Daudi akĩamũkĩra kĩrĩa aamũreheire kuuma guoko-inĩ gwake na akĩmwĩra atĩrĩ.
Aha. Tũthiĩ 36.
33. Rĩrĩa Abigaili aathire kũrĩ Nabali, akĩmũkora arĩ nyũmba thĩinĩ arugithĩtie iruga ta rĩa mũthamaki.
Aha. Aha. Sasa angalia shida ingine ya kutokujielewa.
Yes.
Angalia shida ingine ya kujisahau. Yaani ni wewe wakati unakula nyama choma na mvinyo wa kwako ukiwa umefurahia, na ujui katika ulimwengu wa kiroho tayari kifo cha kwako kimewekwa tayari.
Yes. Yes.
Yes.
Maandiko inasema mke wake aliponenda kwa mume wake akapata ni wakati
Yes. Yes.
Aha.
yuko ndani ya furaha akiwa amelewa.
Yes, sherehe.
Kamwangalia akashindwa, sasa sitakuambia hii maneno ukiwa umelewa.
Yes. Aha.
Wacha kupabazuke.
Yes.
Yes.
Nĩngakũhe ũhoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati anakula nyama, wakati anakunywa pombe, wakati muziki unachezwa kwake,
My God.
Yes.
Kweli.
Aha.
turathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Amen.
Ni wakati kifo cha kwake kimekwisha kuwekwa tayari.
Kimefika.
Oh yes.
Aha.
Rĩrĩa Abigaili aathire kũrĩ Nabali, akĩmũkora arĩ nyũmba thĩinĩ arugithĩtie iruga ta rĩa mũthamaki.
Aha.
Aha.
Nĩguo.
Ngoro yake yarĩ njanjamũku na aarĩ mũrĩĩu mũno.
Aha. Nare thikĩrĩria, ngoro yake yarĩ njanjamũku.
Oh yes.
Moyo wake ulichangamka
Narĩ kĩ?
Mũrĩu mũno.
na alikuwa mlevi.
Ngeithĩria mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre ikaraga wĩiguĩte.
Kaa kama umejisikia.
Ikaraga wĩiguĩte.
Ndũmũgeithie mwĩre ikaraga wĩiguĩte.
Ikaraga
Ukae kama umejisikia.
Ikaraga
wĩiguĩte.
Mwĩre ikaraga wĩiguĩte.
Ukae kama umejisikia.
Ikaraga wĩiguĩte.
Aha.
Nĩ ũndũ ũcio ndarĩ ũndũ aamwĩrire nginya rĩrĩa gwakĩire.
Nĩ ũndũ ũcio. Aha.
37.
Yes.
Ningĩ rũcinĩ gwakĩa, rĩrĩa Nabali aarĩũkirwo, mũtumia wake akĩmwĩra maũndũ macio mothe.
Ningĩ rũcinĩ gwakĩa. Aha. Aha.
Ngoro yake ĩgĩkira.
Ngoro yake
ĩgĩkira.
Ĩgĩkira.
kila unafikiria mke wake alimwambia nini? Wewe sikiliza, mtu mjinga mkubafu kama jina lako. Kwa nini haukutaka kuchunguza hili jina umeitwa kwa sababu gani?
Yes.
Kwa nini haukujiita mkutano?
Yeah.
Sasa tazama, sasa angalia, ungeua mpaka watoto wa kwako.
My
Ũngĩroragithirie
Ungeulisha
ciana ciaku.
nginya ciana ciaku nĩ tondũ wa ũrimũ.
Oh Jesus.
kwa ajili.
Na upumbavu.
Hebu kidogo wale wameolewa, hebu jaribu kupiga picha sa mutumia ũcio aramũrũme atĩa? Ora ndiĩ tumanire kuwe nawe we.
Sijui tulitoana na wewe wapi.
Niĩ ndiũĩ kana nũmĩrĩre mũndũ mũkĩgu tawe.
Hey, patana na mtu mpumbavu kama wewe.
Ngwĩraga rĩmwe ndũhũthagĩra hakiri.
Kwambia utumie akili.
Mũthamaki ũcio nĩguo agũteithirie agĩkororera indo ciaku rĩ.
Mfalme alikusaidia akaangalia vitu vyako.
Ũratua andũ mũĩ nĩkĩ?
Sasa ukajifanya umjui kwa nini?
Wĩtuaga atĩa ta rĩtwa rĩaku?
Unajifanya aje kama jina lako?
Alipata msomo mpaka akanyamaza kimya.
Aha.
Maandiko inasema aliposomewa na mke wake hakuongea kitu,
Aha.
Oh my God.
maana aliona makosa ya kwake.
Yes.
Yaani wakati ananyamaza, Mungu anapanga kumgonga amuue.
Yes.
Yes.
Mungu anapanga kumuua, maana Mungu hapendi wakubafu.
Wapumbavu.
Oh yes.
Ngai ndendete irimũ.
Mungu hapendi wapumbavu.
Ngai ndendete kĩ?
Hapendi wapumbavu.
Irimũ.
Gũthagũtha ũcio ũkĩmwĩra Ngai ndendete irimũ.
Ngai ndendete irimũ.
Ngai ndendete irimũ.
Ngũmũgũthagũtha mwĩra Ngai ndendete irimũ.
Ngai ndendete irimũ.
Ngai ndendete irimũ.
Aha.
Ningĩ rũcinĩ gwakĩa, rĩrĩa Nabali aarĩũkirwo, mũtumia wake akĩmwĩra maũndũ macio mothe.
Aha.
Ngoro yake ĩgĩkira, akĩhaana ta ihiga.
Akĩhana ta kĩ?
Ta ihiga.
Ta igui gathuri.
Agĩkira ki ta igana rĩa mbũgũ. Thutha wa kuona mehia kĩ?
Zaidi ya kuona makosa yake.
Athiĩ akwaria kerwo kira.
Alikuwa anaenda kuongea na nyamazishwa.
Tiga nĩ ũũgĩ wakwa.
Singekuwa ni hekima yangu.
Thaa ici nĩ gũbanga ingĩrabanga macakaya.
Sasa ningekuwa napanga maombolezo.
Ũtongoragio nĩ ũrimũ.
Yeah.
Unaongozwa na upumbavu.
Arabu hata alikuwa anamwambia wewe mkiguta thoguo, maana unajua sasa hatujui baba ya huyo jamaa kama yeye bado alikuwa ng'ombe ya mtu. Ehe. Tuthie
Thutha wa mĩthenya ta 10, Jehova akĩgũtha Nabali nake agĩkua.
thutha wa mĩthenya ta 10, tathoma harĩa 26 Gĩthwaĩri 36. Baada ya masiku 10,
36 inasema, Abigaili alipokwenda kwa Nabali, alikuwa ndani ya nyumba yake akifanya karamu ile ya mfalme, naye alikuwa ana furaha nyingi akiwa amelewa sana. Kwa hiyo Abigaili hakumwambia mumewe kitu chochote mpaka asubuhi yake. 37. Basi asubuhi Nabali alipokuwa ameleuvika, mkewe akamwambia mambo yote, nayo moyo wake ukazimia, akawa kama jiwe. Mstari 38. Baada ya siku 10 Bwana akampiga Nabali, naye akafa.
baada ya siku 10 Mungu akampiga.
Yes.
Nabali.
Baada ya siku 10 Mungu akamuua.
Yes. Aha.
Jina lako limebeba funguo ya kwako.
Yes.
Jina la kwako ndio limebeba funguo ya kwako.
Yes.
Otherwise unaweza ukaweka bidii, lakini kama jina lako limejaa giza, maisha yako yote itakuwa ni kuteleza pasipo na mafanikio.
Yeah. Aha. Giza.
Oh my God.
Gũcokeria Maathani twe 12 kwambĩrĩria 4.
Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 4.
Geithĩria mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre mũndũ nĩ rĩtwa.
Mtu ni jina.
Mũndũ nĩ rĩtwa.
Nĩ wega twaranĩrie. Mũndũ nĩ kĩ?
Mtu ni jina.
Rĩtwa. Rĩtwa.
Kwa nini wewe ulikuja hapa?
Uh-huh.
Maana unajua vizuri hapa ni kanisa. Hata mtu kabla aingie aliangalia akaona ni CRJ Church.
Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Amen. Na basi mwenye anaenda anapata ya kwamba pameandikwa bar, hivyo anaingia kwa sababu ni bar.
Mm-hmm.
Na akiwa bar hakuna vile anatarajia padri akuja na gĩthii na ota ũrĩa gwatarie kĩambĩrĩria no gũtirĩ, kĩu nĩ kĩrabu.
Mm-hmm.
Hiyo ni klabu.
Na ndiposa kuna jina ni kĩrabu.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Hey.
Na huyo mtu bado na yeye anapoingia kwa kanisa ndarecirĩria mũtungatĩri oke ena kĩ, ena mzinga.
Yes.
Mm.
Sema amen.
Hey.
Amen.
Maana kuna jina.
Uh-huh.
Yes.
Kuna nini?
Jina.
Gina.
Kuna jina. Koguo moto ni rĩtwa.
Mtu ni jina.
Amen.
Aha.
Kitabu ni Kumbukumbu la Torati mlango 12 mstari 14. Mtazitoa tu mahali pale ambapo Bwana atachagua katika mojawapo
Sikia, Bwana atachagua moja
Wapo.
wapo ya makabila yenu, nanyi hapo zingatieni kila jambo ninalowaamuru.
ya makabila yenyu.
15.
Yes.
Hata hivyo mnaweza kuwachinja wanyama wenu katika miji yenu yoyote ile na kula nyama nyingi mpendavyo, kama vile nimechinja paa au kulungu, kulingana na baraka zitakazojaliwa na Bwana Mungu wenu, watu walio najisi au walio safi.
Yes. Tuthie Gĩkũyũ.
Gũcokerithia Maathani mũrango wa 12 mũhari wa 14.
Yes.
Marutagĩrei o handũ harĩa Jehova agathura.
Harĩa Jehova we mwene agathura, harĩa Ngai we mwene agathura,
Amen. Aha.
Mahali Mungu atachagua.
na Ngai we mwene andĩke rĩtwa rĩake.
Mungu andike jina lake.
Mahali Bwana atachagua na aweke jina lake pale, mahali patachaguliwa na Bwana, na Jehova aweke
Amen. Jina lake.
Jina lake.
jina lake.
Amen.
Amen.
Mtakapokuwa mnatafuta
Aha.
Yes.
muone mahali pameandikwa,
Amen.
Yes.
pameandikwa jina la Jehova Mungu,
Eh.
Oh yes.
basi msiwe na shaka.
Amen.
Na ndiposa sasa hivi pale umeingia ili ukaweze kuaminika kwa zaka na sadaka zako,
Amen.
Amen.
ni pale Mungu amechagua
Uh-huh.
Yes. Na akaweka jina lake.
na ameliweka jina lake humo.
Amen.
Amen.
Tuthie Gĩkũyũ.
Oh yes.
Marutagĩrei o handũ harĩa Jehova agathura.
Harĩa Jehova we mwene ageka atĩa?
Agathura.
Harĩa Jehova agakorwo athurĩte.
Amen.
Amen.
Mũhĩrĩga-inĩ ũmwe wa mĩhĩrĩga yanyu nĩho mũgekagĩra maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte.
Niho mũgekagĩra maũndũ mothe. Sio mahali pamana panapendeza, sio mahali maana pamepambwa, lakini ni mahali pamechaguliwa. Na Bwana ameweka jina lake. Mnapoaminika kwa zaka zenyu,
Yes.
Uaminike pale Mungu amechagua
Hey.
Amen.
Yes.
na ameliweka jina lake mahala pale.
Amen. Amina.
Msiwe na shaka.
Amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Mahali Mungu amechagua na ameweka
Mm-hmm.
Ameliweka jina lake.
jina lake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Hilo jina lako ni Mungu alichagua.
Oh Jesus.
Tukwaranĩria.
Hapana.
Siulize mwenzako, hilo jina ni Mungu alichagua.
Rĩtwa rĩu rĩaku ndegwa Ngai waku.
Ni mzazi.
Maana kama ni Mungu alichagua, Mungu anachagua na anaweka hatima.
Yes.
Yes.
Oh, yes.
Mungu anachagua na anaweka hatima.
Aha.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey.
Amen.
Na leo nikubalishe nikufundishe.
Yes.
Amen.
Na hii bado nimewahi itaja.
Yes.
Amen.
Wakati Mungu akiwa mbinguni alijua wanadamu wakati mwingine wanaongozwa na kiberebere.
Yes.
Yes. Mungu akasema ya kwamba hata kama
Aha.
Yes.
kuna tunda limechaguliwa, yani kuna nyota, kuna malaika anashuka,
Yeah.
Yes.
yani mimi Mungu, kwamba kuna mtu atashuka
Yes.
Aha.
Yes.
na atazaliwa kwa mwili.
Yeah.
Yeah. Mm.
Na huyo mtu Mungu ameweka hatima ndani yake, ni mfalme, ni mwana wa Mungu, damu yake itaokoa watu wote.
Mm.
Mungu alipo tazama akasema hii yote nimeinvest
My God.
Yes.
ndani ya huyu mtu wangu.
Mm.
Hii nyota nimempatia, hii maarifa nimempatia, hii anointing nimempatia.
Amen. Oh yes. Yes.
Yes. Inaweza ikazuiliwa kwa kitu kimoja tu,
Yes.
Aha.
Mm.
na ni jina.
Amen.
Ndiposa maandiko inasema Mungu akatangulia kwa nabii Isaya.
Yes.
Isaya akaanza kutabiri, akasema siku moja kuna mtu atazaliwa na ndani yake ataitwa Imanueli,
Amen. Yes. Yes. Oh.
Mungu pamoja
Mungu pamoja nasi.
Pamoja nasi.
nasi.
Amen.
Hey. Oh.
Ni Isaya anatabiri.
Aha.
Oh yes.
Anasema kwa sababu nyinyi mko mnaongozwa na tamaa, baba hiyo kupatia patiana majina, huyu asipatiwe.
Mm. Aha.
Ndiposa tunaona Yesu
Aha.
Ehe.
jina la kwake haliitanishwi
Na
Mm.
na familia yao.
ulimwengu.
Yao.
Ya kwao. Ya ukoo. Oh, Aha.
Maana Mungu alijua mtu mkubwa mwenye hatima kubwa, hiyo hatima inaweza ikazuiliwa kwa sababu ya jina.
My God. Niguo.
Ya jina.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameni muno.
Na Mungu alipoona watu basi wanaweza wakasahau.
Yes.
Maandiko inasema malaika Gabrieli alitumwa akakwenda kwa Mariamu akamwambia, habari yako bikira, wewe umebarikiwa
Aha.
Kuliko wanawake wote.
Wanawake wote.
kuliko wanawake wote,
Oh yes.
Amina.
utatunga mimba,
Eh.
Aha.
Mimba.
utatunga mimba na ndani yako utazaa
Aha.
Yes.
kijana.
Amen.
Huyo kijana asiitwe Wanderi wale, asiitwe hiyo majina ya kwenyu,
Mm. Hapana. Hey.
Yes.
Aha.
ataitwa Yesu,
Amen.
Amen.
ataitwa
Yes.
Yes.
Yesu mwana wa Mungu, maana ni mzaliwa wa kwanza
Hallelujah. Amen.
Yes.
Oh yes.
wa Jehova Mungu.
Amen.
Yesu hata akiwa ni mwana wa Mungu, hata kama Mungu alikuwa ameinvest ndani yake,
Yes.
Kweli.
Amen.
jina lingezuilia hatima ya kwake itimie.
Amen.
Kamilike.
That is true.
Kodolee macho. Ndani yako unaweza kuwa umeitwa,
Aha.
kuna kitu cha Mungu ndani yako.
Yes.
Wewe ni mtu unaweza kumiliki mali nyingi, na hata ndiposa katika ndoto unaona ukimiliki magari,
Oh yes. Aha.
Yes.
ukiwa umejenga nyumba, ukiekelea watu mikono wanapona.
Aha. Amen.
Lakini unapoamka katika ulimwengu wa sawa, unapata hauna kitu.
Mm. Niguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sijui kama umewahi ota ndoto ni wakati ulikuwa unakula biriani ile mchele.
Kabisa. Na imepikwa.
Sema amen.
Amen.
Na imetengenezwa na kuku. Na kwanza unaletewa ile supu yake inaitwa starter.
Hallelujah.
Lakini kabla haujafanya nini? Kabla hujakula,
Aha.
Umeoshwa mikono
kaigua wewe ukira uthie thukuru. Na ni wakati tu kwanza ile mapanja ya kuku
Hallelujah.
Imepakuliwa kwa
ilikuwa wapi?
Katika
mdomo.
kwa meza.
kadomo.
Uigua ta ũngĩgũtha mũndũ ũcio igũtha inene mũno. Watu wengi wako namna hiyo. Gĩtau, watu wanaota ndoto nzuri, ndoto nzuri sana.
Yes.
Hey.
Na kila wakati akiona gari ikipita anasema, hey, siku moja
Mm.
Nitakuwa na kama hiyo.
taendesha hiyo, siku moja.
Hallelujah. Hey.
Endesha hiyo.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Kila mwaka anasema nitaweka bidii, nitoke kwa wenyewe nijenge kwangu.
Yes.
Aha.
Kweli.
Hiyo yote anasema iko ndani ya damu, iko ndani yake.
Oh yes.
Lakini jina linamzuilia.
Yes, alikubali. Yes.
Mm.
Jina,
Linazuia.
Neno mzuri.
yani anasikia vizuri kwake, anapaswa kuwa ameolewa, anapaswa kuwa na ndoa, anapaswa kuwa na nyumba nzuri, anapaswa kuwa yuko ng'ambo.
Yes. Yes. Yes.
Ndio.
Ni arakaiguĩra.
Mm.
Anahisi.
Uga amen.
Hey.
Amen.
Amina.
Angĩ matunyagwo ciĩkĩ?
Wengine wananyang'anywa zikiwa mdomoni.
Sikanua. Sikanua. Ngai witũ.
Matunyagwo ciĩkĩ?
Sikanua.
Wananyang'anywa zikiwa mdomoni.
Kĩrĩa matigagĩrio
Kile wanabakishiwa ni ndoto.
no iroto.
Mwathani.
Alikuwa amepata mpenzi, namwambia mimi wacha nikuambie, mimi nikikuoa nakupeleka Dubai pale beach.
Aha. Hallelujah.
Namwambia mambo makubwa. Mũirĩtu akahinga maitho acoka ũkaigua nginya akiuga oh yes. Oh yes. Mwishowe
Aha.
Ndoto.
wakati sasa amepeleka huyu boyfriend kwao, athi akamumenyithania kũrĩ aciari.
Yes. Enda fanya introduction.
Wazazi wanafurahia, mwanake wĩ waku ũthomete nginya kũ?
Yes. Kijana wewe ni wa wapi? Umesoma mpaka wapi?
Kaigua nĩ mũndũ wĩna hakiri.
Sikia ni mtu ana akili.
Maumagario wakati sasa wako pale kwa geti wakienda.
Wanasindikishwa.
Sema amen.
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 Lile jina la huyu msichana, misukule ya kwao inajitokeza.
Yes.
My God.
Mizimu ya kwao inasema
Hatuolewi.
ati uolewe na mzungu, uolewe na mtu amesoma namna hiyo.
Hi, hi. Aha.
Mizimu ya kwao. Nona ũguo mauma geti-inĩ,
Unaona vile ambavyo wametoka kwenye geti.
nona ũguo macoka,
Vile wameenda.
Guy.
ndũgũ ĩyo ĩthiragĩra hau.
Hiyo urafiki inaishia hapo.
Huyo msichana kile anabaki ni message aciambagia harĩa igũrũ, ũrĩa ciacukaga akĩũrio every morning, good morning darling,
Anza pale juu. Good morning.
Hallelujah.
Oi.
akorio wega wokĩra atĩa,
How was the night?
Umeamkaje?
tũrathimwo nĩ Jesu, maũndũ mega mega mega, na ũrĩa acokagĩrio ndotaga nawe.
Amen. Mambo mazuri mazuri. Na vile alikuwa anajibiwa. Naota na wewe.
Iroto icio cia gũkũ thĩ nĩ ciatigagwo nacio.
Hizi za ndoto za hapa chini ndio anaachiwa.
Iroto cia kĩ?
Za huku chini.
Cia gũkũ thĩ.
Cia gũkũ thĩ. Arĩraga akĩũragia atĩrĩrĩ, kwani nilimfanyia nini mpaka anajiita kwa mkutano?
Analia akiuliza. Ehe.
Nilimkereresha, alipiga simu nikakosa kupokea,
Eh.
Aha.
ni jambo gani hili? Ai, mpaka anajiangalia sasa, kwani mimi si yuko kama wanawake wengine?
Oh yes.
Anaangalia message, nilimjibu vibaya. Kwa nini ilifika kiwango hiyo?
Yes.
Oh God.
Sasa hata nikituma message za good morning
Hajibu. Hajibu.
Reply.
tagwo blue tick. Ona wewe kugotho leo vizuri, unaona ameona, maana imeweka blue tick, ameona.
Yes. Yes.
Eh.
Wewe unafikiria wakati ameona ni wakati unangojea ajibu.
Ajibu.
Ni wewe kuhusiani okame. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu walikuwa na maono makubwa, walipanga hata watapata watoto watano.
Yes. Yes.
Walipanga vile watakuwa na kampuni ya kwao.
Yes.
Walipanga vile watakuwa na maendeleo.
Aha.
Lakini jina lilipotajwa, misukule ya kwao, waganga wa
Yeah.
Kazuia.
kwao wakasema,
Yes.
Haiwezekani.
Oh God.
Sijui kama mnanielewa.
Mwathani, Ngai.
Hebu nitazame. Labani anamkodolea Yakobo.
Yes.
Aha.
Namwambia kwa kabila yetu,
Yes.
Hey.
kwa ukoo wa kwetu,
Wetu.
Yes.
hatujaruhusiwa.
Yes.
Bado hamjanielewa.
Oh my father, my father.
Kwa ukoo wa kwetu,
Yes.
Aha.
kwa familia yetu,
Yes.
Yes.
kwa kimila yetu, hatujaruhusiwa
Yes.
Aha.
ya kwamba binti aliye mdogo aolewe kabla
Aha. Yule mkubwa.
Mkubwa hajaolewa
Yule mkubwa
kwa ukoo
wetu
wetu.
Hivyo ndivyo laana inajitokeza
kabisa.
Oh.
kwa ukoo wa kwetu.
Aha.
Hatuamini mtu aolewe na mtu mwenye mali.
Yes.
Aha.
Kwa ukoo wa kwetu watu hawasomi mpaka university.
Aha. Aha.
Kwa ukoo wa kwetu watu hawaendi ng'ambo.
Ngai.
Hey.
Kwa ukoo wa kwetu kuna mahali watu hawavuki.
Ngai.
Hawafiki.
Oh Jesus.
Kwa ukoo
Wa kwetu.
Wetu.
Hivyo Labani hata kama alimpenda Yakobo sana,
Yes.
Negua
Labani alimpenda Yakobo
Sana.
sana.
lakini hangevuja nini?
Sheria
Ukoo wao.
Hangevuja ukoo
Wa kwao.
wa kwao.
Hangevuja ukoo.
Wa kwao.
Wa kwao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kila jina liko na ukoo wa kwao.
Yes. Wao.
Kila jina liko na laana ya kwao
Ya Ngai
Ya kwao.
na baraka ya kwao.
Ya kwao.
ya kwao. Mwathani.
Saa hii hapa katika taifa la Kenya,
Oh yes.
Yes.
ukitaja jina Kenyatta, hata ukienda hospitalini,
Aha.
Yes.
daktari kidogo asome mahali pameandikwa Kenyatta, hata inabidi avae macho nne,
Aha.
Vizuri.
anazumu vizuri. Kenyatta wa wapi? Kenyatta wa wapi?
Wa wapi?
My father.
Akienda asome mahali pameandikwa jina Kibaki, ana zoom. Kibaki wa wapi? Akisikia jina Nyeri,
Yes.
Aha.
Sasa hapo heshima inaingilia immediately.
Inaanza. Amen.
Oh yes.
Maana tayari amejua hili jina.
Oh yes.
Hili jina sio la kutaja tajwa.
Oh yes.
Ndani ya hili jina kuna mambo makubwa yako ndani yake.
Oh yes.
Amen.
Ndani.
Ya hili jina.
Halo?
Hello.
Nilikwambia basi kunaweza kukawa na traffic.
Yes.
Aha.
Na upate kuna gari moja hata haina number plate.
Kabisa.
Eh.
OCS asimamishe.
Yes.
Mm.
Atazame kijana. Amuitishe kitu ambayo inaitwa license.
Aha.
Yes.
Kijana sasa hata akijibu ako na kisirani. License sina. Mwisho kama vile mnajua kawaida, askari anaitisha kitambulisho.
Yes. Kabisa.
Yes.
Kijana anasema hana kitambulisho,
Yes.
Mm.
anaitishwa namba ya kitambulisho.
Mm.
Ikiwekwa kwa system
Yes.
Yes.
ile inatokea.
Yes.
Oh yes.
OCS anasikia kufaint.
Mm.
Aha.
Kufaint.
Mm.
Maana ya kwamba kumbe hii gari imebeba kijana moja wa Uhuru Muigai Kenyatta.
Yes. Yes. Yes.
Sasa watu wapende wasipende, ambulance zinawekwa kando, gari za moto zinawekwa kando.
Yes.
Yes.
Kwanza
Apite.
Apita.
kijana, na kutoka hapo apatiwe escort haraka
Yes.
Eh.
sana.
Mm.
Oh yes.
Haraka
Sana.
Sana.
sio kijana ameheshimiwa,
Mm.
Mm.
ni jina.
Ni jina.
Amen. Amen.
Unaweza kuwa umesoma,
Amina.
Eh.
unaweza ukawa umesoma sana,
Yes.
Ndio.
lakini unapoenda interview,
Yes.
Yes.
ukiulizwa unaitwa nani, lile jina unapolitamka, mizimu ya kwenyu na masaitani na maroho ya kukataliwa yanashuka.
Aha. Ndio. Mhm.
Halo, yanafanya nini?
Hello.
Yanashuka.
Na hata ulikuwa umepita,
Mm.
Mm.
ulikuwa umepita, lakini jina limekuzuilia.
Mwathani. Oh God. Oh Jesus.
Jina.
Nanizuilia.
Inakuzuia.
Ndiposa Mungu anasema sasa, msiwe watu wa kuingia ingia mahali popote.
Yes. Yes.
Aha.
Msiwe watu wa kutoa sadaka mahali popote.
What?
Aha.
Lakini mahali nimechagua na nimeweka jina langu ndani, toeni sadaka zenyu
Yes. Amen. Mahali pale.
Mahali pa.
na dhabihu zenyu.
Yes.
Mm.
Rĩkia Gĩkũyũ.
Oh yes.
Gũcokerithia Maathani 12 mweri wa 14.
Mm.
Marutagĩrei o handũ harĩa Jehova agathura mũhĩrĩga-inĩ ũmwe wa mĩhĩrĩga yanyu, nĩho mũgekagĩra maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte.
Mm.
15. No rĩrĩ, no mũthĩnjĩre nyamũ cianyu itũũra-inĩ rĩanyu o rĩothe, na mũrĩe nyama nyingĩ o ũrĩa mũngĩenda, o tarĩ nyama cia thwariga.
O ũrĩa mũngĩenda. Sikia vile munataka.
Yes.
Yes.
Mnaweza mukakula nyama yoyote, ila mutasikia munatamani.
Amen.
Hey.
Mukitaka kukula kuku ya broiler, mnaweza mukakula.
Aha. Ndio.
Yani mukitaka kuku ya kienyeji, mukisema munataka omena, hata kama ni samaki, maana tayari
Ndio. Yes. Aha.
Oh yes.
kutokana na jina la kwenyu
Amen.
Mm.
Mungu amewabariki.
Amen.
Amen.
Kutokana na jina lililochaguliwa,
Yes.
Yes.
jina lililotolewa ibada ya wakfu,
Yeah. Yes.
Oh yes.
tayari mtakuwa mmebarikiwa.
Amen.
Hallelujah.
Halo?
Hello.
Hello.
Hivyo jina la mtu linapodediketiwa,
Mm. Amen.
Yes.
baraka aina zote zinafunguka.
Oh yes.
Amen.
Amina.
Milango ya baraka inafunguka.
Amen.
Amen.
Kama tuko pamoja ukisema amina.
Amen.
Jina lako litakapodediketiwa, litakapofanyiwa ibada ya wakfu, aina yote ya baraka
Amen. Yes. Oh yes.
Mm.
tafuatana pamoja na wewe.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utatoka katika maisha ya kuishi vile maisha yanataka, lakini utaishi vile unataka.
Mm.
Amen.
Amen.
Sikia vile maandiko inasema, no muthĩnje kĩrĩa mũngĩka atĩa?
Oh yes. Naweza kula chochote mwahitaji.
Ndũnjoke, no mũthĩnje kĩrĩa mũngĩka atĩa?
Chochote mwahitaji.
Mũngĩenda.
No mũrĩe kĩrĩa mũgwĩka atĩa?
Mũngĩenda.
Mnaweza kula chochote mwahitaji.
Wangapi wako na hiyo maisha?
Mhm.
Wangapi wako na hiyo maisha ya kukula kile wanataka na kuishi vile wanataka?
Vile wanataka. Mm.
Mwathani.
Watu wanakontroliwa na maisha. Kile anakula sio kwa sababu anataka, nĩkĩo kĩho.
Ndio ipo.
Mm.
Uga amen.
Amen.
Sema amen.
Nĩkĩo gĩkĩ
Ndio ipo.
Keho.
nĩkĩo kĩho.
Mm.
Niĩ nginya ũmũthĩ ndiendete gĩtheri.
Mm.
Hata leo hii sipendi githeri.
Ndakĩrĩire nginya ngona kĩruru gĩakĩo.
Nikula mpaka nikaona kivuli yake.
Koraga wiki ng'ima ĩragũtha mũkĩrĩaga kĩ?
Wiki mzima inaisha nakula githeri.
Gĩtheri.
Na nĩ ta kĩarĩ na ngoma tondũ kĩarugagwo mũthenya mũgima.
Ni kama ilikuwa na pepo kwa sababu ilipikwa kila siku.
Mũtinde mũgĩakĩrĩria na ndungu.
Kila wakati hapa mnaishi mkipika.
Uga amen.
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 Na ti gĩtheri.
Na sio githeri.
Nĩ gĩtheri gĩtakĩhana ti ta gĩtheri.
Si kama githeri.
Mboco ĩmwe ĩ haha, ĩyo ĩngĩ ĩ Kariokor.
Maragwe moja ipo hapa. Hiyo ingine Kariokor.
Oi Ngai.
Ati thani ng'ima no kũrire na mboco ithathatũ.
Sahani mzima unapata ni kama ina maharagwe 6.
Maĩ makerũrwo handũ makorwo me marendi.
Maji tu ikiwa tu nyekundu ikitolewa ni safi tu.
No matheru.
Ngai witũ.
Haro twarĩa mande nginya kĩ?
Halo. Kula mande mpaka Jumapili.
Kĩrugagwo na nyũngũ ĩrĩa igana ũũ.
Inapikwa na nyungu kubwa.
Tũrathimwo nĩ Ngai.
Amina.
Tubarikiwe na Mungu.
Mũkarĩa mũrũage nakĩo.
Mnakula mpaka mpigane nayo.
Ihe cikagia gĩtheri mũhuko ithiĩ ikĩrĩaga igĩthiĩ rũĩ ta njũgũ.
Unaweka tu kwa mfuko, wanaenda tu kila kama wanaenda mtoni.
Ikikaakaa kwa sababu ya joto
Yes.
Aha.
kinaganda. Unafikiria kitapatiwa ng'ombe?
Mnaiosha.
Inyuĩ nĩ inyuĩ ng'ombe.
Gĩgakamũrwo.
Icio ng'ombe mũreciria nacio ikũrĩa, inyuĩ nĩ inyuĩ kĩ?
Nyinyi ndio ng'ombe.
Ng'ombe.
Inaoshwa.
Ngai kinaenda kuchukuliwa hivi unapata kimeshika
Ngai witũ.
Inatoa.
nginya nĩ kĩragucũka. Mukona ũira wa mapiu nĩ gĩthũku.
Ngai witũ.
Naona tu ni mbaya ati itamwagwa.
Mpaka mnasema mami gĩkĩ nĩ gĩthũku. Ritho rĩrĩa ũkwamba kũrorwo narĩo we no Ngai agũteithirie.
Ile jicho utapewa kwanza. Wewe ni Mungu tu akusaidie.
Haro inyuĩ nĩ mũkorete gĩtheri gĩgĩthambio hakuhĩ gĩthambio na thabuni.
Halo. Nyinyi mlipata githeri ikioshwa, karibu ioshwe na sabuni.
Inaoshwa na maji moto, inawekwa sijui karibu ioshwe na omo.
Yes.
Gĩgakamũrwo maita mau.
Na maji moto pia.
Mbembe ĩkahenia kahana tarĩ hĩndĩ yagĩrwo.
Maji ya mahindi inakuwa safi kabisa.
Gĩgakarangwo.
Inakarangwa.
Na biribiri.
Gĩgaikio mariko twetaga gĩcii. Ata ijakoma magaikio kũu.
Mwathani.
Ekwa pale.
Na mahuti ma kahũrũra magaikio kũu.
Na majani
O kũu
Gĩgakorogwo mana matano rĩa gatandatũ.
mnawekewa kwa sahani.
thani-inĩ.
Uga amen.
Amen.
Nginya kĩriko nĩ kĩrauga.
Mpaka ikiwa jikoni inasema.
Wekĩrĩrwo gakĩnyita ũũ.
Ukiekewa unaishika hivi.
No nĩ tondũ wa thĩna.
Oh Jesus.
Kwa ajili ya shida.
Uga amen.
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 Mwarĩaga inyuothe rũcinĩ mũkauga nĩ mũrarĩo nĩ nda.
Aha.
Mlikuwa naamka asubuhi nyote mnaumwa na tumbo.
Mwe mũrarĩo atĩ nĩ nda nĩgetha mwĩrwo pole.
Ati ndio mwambiwe pole.
Mwarehagĩrwo maĩ mahiũ na cumbĩ.
Mnaletewa maji moto na chumvi.
Mũndũ agũtha gĩkombe athiĩ kĩ?
Mtu akunywa aende shuleni.
Rũru.
Niĩ ndiendete.
Sipendi.
No ndĩire nĩ ũndũ wa komisi na nĩ ũndũ wa nĩ ndĩrakĩenda.
Labda nikule juu naitamani.
Appetite.
Niĩ ingĩgoka gwaku he gĩtheri.
Nikija kwako unipe githeri.
Ũhe kĩ?
Unipe githeri tu.
Masau.
Ũkaigua ndakwĩra ndaigua nderwo ndonye ihoya-inĩ o rĩmwe.
Utasikia nikikwambia nimeambiwa niingie katika ombi mara moja.
Ndĩ haku na maraika ameshuka na nimeambiwa immediately ni fu.
Nifunge.
Kamenya nĩ gĩtheri.
Jua tu ni githeri.
Gĩtheri ndona ngoragwo mahoya-inĩ direct.
Githeri nikiona naingia tu katika maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nĩ thĩna ũrĩa twekire atĩa?
Ni shida ambayo tuliyopata.
Twarĩire.
Nĩ thĩna ũrĩa twarĩire hĩndĩ ĩyo.
Yes.
Nĩguo.
No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ.
Lakini natukuza Mungu wa mbinguni.
Tondũ kũrĩa ũru gũtigiragia mũndũ arĩa wega.
Kula vibaya akuzuilie mtu akule vyema.
Hapa ni maandiko inasema basi wakati ule utachinja mũkarĩa kĩrĩa
Yes. Yes.
Kile ambacho mnataka.
mũkenda.
Amina.
Ila mtakula kile mnahitaji.
Hii baraka ndio itaanza kutufuata
Amen.
Amen.
tutakapo dedicate majina yetu.
Yeah. Oh yes.
Laana ya kifamilia itaondoka, laana ya majina itaondoka.
Amen. Oh yes.
Weka mikono yako juu, sema kila laana itaondoka.
Kila laana itaondoka.
Sema amen.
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 Na una tukambia kuina wikore wikore
Wekore wendaga.
Wĩkore harĩa wendaga,
wĩtũrĩre o ũrĩa we.
o ũrĩa wendaga.
Wendaga.
Wangapi wanaishi ile maisha wangetaka?
Amen.
Yes.
Kwa mia ni wachache sana, lakini maisha ndio imekamata steering ya kwetu.
Aha.
Kabisa.
Uga amen.
Amen.
Amina.
Niĩ ngĩona nyũmba ĩyo ikaraga ti ũrĩa ũmĩendete.
Hiyo nyumba unaishi najua ni ile upendi.
Nĩguo ndungata ya Ngai.
Ngai nĩ ũcio ngĩmwĩra tiga gwĩtua we.
Wacha
Acha kujifanya.
Nĩguo.
kujifanya.
Ndũikaraga nĩ kũmĩenda.
Nĩguo ndungata ya Ngai.
Hauishi kwa ajili ya kuipenda.
Nĩ thĩna.
Nĩguo.
Ni shida.
Nĩkĩo ũkoraga nginya ona ĩkĩguma
Napata hata ikiwa inatoa alama, uko tu
wĩ kũu thĩinĩ.
Nĩguo
pale ndani.
Nginya ĩkĩguma.
Mpaka ikiharibika uko pale ndani.
ũrĩ o kũu thĩiniĩ.
Ungeulizwa ungetamani kuwa na maisha mazuri.
Kabisa.
Kweli.
Sema amina.
Aha.
Amen.
Hii ndio itaanza kufanyika siku ya Jumapili,
Oh yes.
Amen.
wakati jina lako litatajwa na Jehova Mungu, wakati tutaweka majina yetu mbele ya madhabahu na tuambie Bwana shuka, taja kila mtu na jina lake.
Yes. Amina. Yes. Amen. Majina yake.
Yes.
Oh yes.
Oh my God.
Laana ya wasukule
Aha.
Yes.
hapo ndio itaondoka.
Amen.
Yes.
Amina.
Kisirani sirani ya maisha hapo ndio itaondoka.
Yes. Amen.
Na kuanzia Sunday maisha yako
Oh yes.
Amen.
ni vile unataka.
Amen.
Nĩguo Ngai.
Geithĩria andũ arĩa me Ũrĩage kĩrĩa wendaga.
Ũrĩage kĩrĩa wendaga.
Ũnyuage kĩrĩa wendaga.
Ũnyuage kĩrĩa wendaga.
Oh, hallelujah. Wapi kelele?
Hallelujah.
Oi.
Thĩna nĩ mũũru kwĩ ngui.
Nĩguo.
Shida ni mbaya kuliko mnyama.
Ngui ũngĩmĩra wacha
Mbwa ukimwambia wacha, anawacha.
nĩ atigaga. No thĩna ũngĩkwĩhotorera.
Lakini shida ikikukamata,
Thĩna nĩ mũũru tondũ thĩna nĩ ithaga rĩa ngoma.
shida ni sehemu ya shetani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Hello.
Na maandiko inasema kwa sababu ya Mungu kupenda watu wa ulimwengu, alitoa mtoto wake wa kipekee.
Yes. Yes. Oh, yes.
Sema amina.
Amina.
Na hata anasema kupitia maombi yoyote, kila jambo mtakalo liomba mukitaja jina kuu, jina kuu.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Yes.
Amina.
Utakapotaja jina kuu kushinda majina yote,
Yes.
Majina yote.
neema itashuka.
Amen.
Kweli.
Sema amina.
Amen.
Kuanzia Sunday kuna kitu nataka kitendeke kwako.
Yes.
Kama vile basi watu wakitaja jina la Jehova,
Amen.
Yes.
mapepo yanatetemeka, mapepo yanaondoka.
Yes.
Kuanzia siku ya Sunday, mahali popote jina lako litatajwa.
Yes. Amen.
Mimi isipokuwa nikuwa nimetolea jina langu wakfu, ningekuwa hapa.
Amen.
Au unafikiria ni wangapi wanaliwinda?
Wengi.
Na wote kwa mitandao si wanajua?
Yes.
Anaitwa Bishop Samuel. Sema amen.
Amen.
Lakini lile jina hata wakiliandika kwenye mikono yao, hata wachinje ngamia, wanapotaja jina langu,
Oh yes. Yes.
Yes.
malaika Mikaeli anashuka, maana tayari jina langu limejaa neema, limejaa upako.
Yes. Amen. Yes. Hey.
Hii ndio itafanyika kuanzia Sunday.
Oh yes.
Mahali popote jina lako litatajwa, mahali watalitaja jina lako,
Amen. Amen.
Aha.
Mungu atashuka.
Oh yes. Amen.
Mungu atafanya nini?
Atashuka.
Atashuka.
Na unajua kitu kigani?
Yes.
Mimi nimejionea
Aha.
watu wakiwa wameenda wamechukua picha yangu labda kwa Facebook, wanaenda wanaitolesha, wanaibandika.
Oh yes. Kweli.
Na namweka rugano rwake.
Alitupia.
Wanabandika kwa rumu mzima.
Yes.
Wanachinja. Sasa ni wakati wanamwagia nini, jina langu na picha yangu, ndio wanamwagia damu, wakisema wanataka nikufe kwa ajali.
Damu. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wanafunga, wakati wanafanya yale mambo yote, kutaja jina langu,
Yes. Yes. Yes.
Yes.
malaika anashuka kwa njia ya moto.
Aha.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Ile moto walikuwa wameakisha ili ifanye ibada ya kafara,
Yes.
Yes.
wanapata nyumba yote imewaka moto na kuapisha kwa jina la Jehova
Yes. Oh yes.
Amen.
watakapotaja jina lako.
Yes.
Yes.
Ina mikono, sema fire, sema fire.
Fire. Fire.
Wakitaja jina lako,
Yes.
Yes.
Amen.
salimia watu wawili, waambie moto,
Moto.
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 Siku ya Sunday,
Aha.
Yes.
kila jina lililonunuliwa na mizimu,
Yes.
Amen.
Amen.
Sunday ni ibada maalum.
Yes.
Aha.
Sema amina.
Amen.
Ikiwa jina lako waliweka ndani ya nyungu, waliweka ndani ya chupa, siku ya Sunday don't miss, maana malaika wote watashuka.
Yes. Yes. Amen.
Yes.
Amen.
Hata kama waliweka ndani ya chupa,
Aha.
Amen.
malaika ataliendea jina lako.
Yes.
Hata kama waliweka ndani ya jeneza, malaika ataliendea jina lako.
Yes.
Aha.
Amina.
Siku ya Sunday ni kuendea majina yetu.
Oh yes. Amen. Majina yetu.
Kweli.
Hivyo jitayarishe na uwe na maombi mengi.
Amen.
Kama basi tumefuata Mungu wa baba Ibrahimu,
Yes.
Kweli.
na tunapoomba, ewe Mungu wa baba yetu Ibrahimu, maandiko inasema Mungu immediately anatega sikio, maana sio gaidi, ameomba kupitia jina kuu,
Amen. Oh yes. Amen. Amina. Yes. Amen.
Aha.
Yes.
ewe Mungu wa Ibrahimu,
Amen.
Yes.
Isaka na Yakobo.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Kuanzia Sunday, kuanzia Sunday,
Yes.
Aha.
kama ni nyoka alimeza jina lako, inasema atatapika
Yes. Atapike kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Na ujue
Yes.
mimi sijajiita, nimeitwa na Mungu.
Oh yes.
Kweli.
Amen.
Siku ya Sunday,
Amen.
sema amen.
Amen.
Mahali jina lako limeandikwa, Na sio mahali salama.
Oh
Hizo nyumba zote tunaziteketeza.
Tunakisha moto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh yes.
Kama ni masimu yao, wameandika jina lako na kisirani, hiyo simu inateketea.
Yes. Yes. Itekete.
Mahali lako limewekwa.
Yes.
1 2. Sema amen.
Amen.
Mahali jina lako litakuwa limewekwa.
Yes. Amen.
Kuna aina ya malaika. Malaika mkuu wa vita jina lake. Kwa nini haitwi Cecilia? Kwa nini Mikaeli haitwi Cecilia? Kwa nini haitwi Waboi? Kwa nini aliitwa Mikaeli? Na maandiko inasema wakati shetani alileta kenyoriro pale mbinguni, Jehova immediately aliita malaika Mikaeli, akaambia malaika Mikaeli, shuka.
Yes. Yes.
Kama jina la malaika liko na uwezo na nguvu, kuanzia Sunday hata wewe jina lako
Yes. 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 Amina.
Itakuwa na Amen.
litakuwa na upako.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Ukienda mahali interview, ukitaja jina lako tayari unachukuliwa.
Yes. Hey.
Amen.
Oh yes.
Oh yes.
Ukienda mahali interview, ukitaja jina lako,
Yes. Yes. Yes.
keserani inaondoka.
Inaondoka.
Barani ulikuwa unataja jina, mizimu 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 inainuka.
Yes. Inainuka. Inainuka. Yes.
Lakini Sunday, na hii naitangaza hata kule kuzimu wasikie
Amen. Yes.
Yes.
ya kwamba ibada ya siku ya Jumapili ni ibada ya kukomboa majina.
My Father.
Hallelujah.
Hey, hey, hey.
Kama jina lako liliwekwa ndani ya nyungu,
Hey.
Yes.
Ah.
ndani ya shimo,
Amina.
Ndio.
ndani ya kaburi,
Ndio.
lilifungwa na suruali, likafichwa mahali.
Oh.
Toboa. Toboa.
My Lord, jina lako tutaliendea, jina lako.
Toboa. Yes. Ndio. Jehova.
Salimia watu wawili waambie kutawaka moto.
Kutawaka moto.
Tutaweka moto.
Hey. Kutawaka nini?
Moto.
Kutawaka, kutawaka moto.
Moto. Oh yes.
Amina.
Kama tuko pamoja sema amina.
Moto.
Kitabu ya Kutoka 32 mstari wa 33.
Oh yes.
Kutoka 32:33. Nikubalishe nitangaze na ninene hii nikiwa ndani ya roho.
Yes.
Prophesy.
Yeyote amewahi taja jina lako likafika ndani ya kinywa chake, kama alikutakia mambo mazuri, mazuri yaanze kutendeka kwake.
Yes. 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 Amina.
Yes.
Lakini yeyote,
Yes.
Ndio.
hata kama ni nabii wa Baali, hata kama ni muganga,
Ndio.
Yes.
jamani, weka mikono yako juu.
My Father.
Yeyote amewahi taja jina lako ili akuroge na akuzuilie, oh yes,
Ndio. Yes. Yes.
kutoka kwa kinywa chake tunatangaza moto.
Kwa jina la Yesu.
Ndani ya tumbo yake tunatangaza moto.
Fire! Fire! Fire!
Ndani ya miguu yake tunatangaza moto.
Fire! Moto!
Sema moto.
Moto.
Moto!
Wacha nirudie hii,
Oh yes.
My God.
na Mungu unisikie,
Amen.
Eh.
usikie maombi ya mtumishi wako.
Yes.
Kwa hawa wote wanasema amina, na wale wananitazama,
Amina.
My God.
Jehova Mungu, ikiwa kuna mtu
Yes.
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 amewahi taja majina yao kwa njia ya kuwatakia mambo mazuri, hata yeye nimeinua mikono, nimemtakia mambo mazuri, lakini Bwana, yeyote amewahi tamka, amewahi taja majina yao
Amen. Oh yes. Yes. Amina. Amina. Yes. Amina. Yes.
Yes.
akiwa muganga, Jehova, nimetuma moto.
Yes. Ah.
Amina.
Moto.
Inua mikono, sema kwa ulimi wao, tumetuma moto.
Moto. Kwa ulimi wao. Tunatuma moto.
Kwa mdomo wao tumetuma moto.
Kwa mdomo wao. Tunatuma moto.
Ndani ya shingo yao tumetuma moto.
Ndani ya shingo zao. Tunatuma moto.
Ndani ya tumbo tumetuma moto.
Ndani ya tumbo. Tunatuma moto.
Kwa jina la Yesu.
Hey!
Piga kelele,
Yeah. Jesus.
Hey!
sema amina.
Amen.
Amina.
Ni nani atakubaliana pamoja na mimi?
Oh yes.
My God.
Wacha nirudie.
Amen.
Eh.
Yeyote amewahi taja jina lako akitaka kukufunga na kukuroga,
Yes.
Kayaria.
wacha nirudie.
Jehovah.
Yeyote amewahi tamka jina lako na njia ya kukuroga na kukuzuilia, nimetuma moto.
Nekuo. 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 Hey!
Amina ya kwanza, amina ya pili, amina ya tatu, amina ya nne, amina ya tano, amina ya sita, amina ya saba.
Fire! Amina. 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 Amen. Amen. Amen.
Watu wanasemaga moto ya Gikomba.
Nĩguo.
Ile sasa inashuka. Ni zaidi ya moto ya Gikomba.
My Father.
Yeyote amewahi weka jina lako kwenye kinywa chake na lengo yako ufilisike.
Yes. Yes.
Nĩguo Ngai.
Yeyote amewahi taja jina ya biashara yako.
Yes. Yes.
My father, my father.
Jehovah.
My father, my father.
My Father.
My father, my father.
My Father.
Yeyote amewahi taja
Nĩguo.
jina la mtoto wako na lengo ya kumfunga mahali alipo, nimetuma moto mahali alipo.
Nĩguo. Nĩguo. Moto.
Sema fire ya, sema fire ya, piga kelele.
Holy.
Hey.
Kuanzia Sunday,
Oh, yes.
kuanzia Sunday,
Amen.
Yes.
jina lako likitajwa mahali popote, majini wanaondoka.
Yes. Oh, yes.
Halo, jina lako likitajwa mahali popote, mizimu inaondoka.
Hello. Amen. Yes. Amina.
Nikubalishe nikuapishe. Nikubalishe nikuapishe. Kuanzia siku ya Sunday, mahali jina lako litatajwa, nguvu za giza.
Yes.
Oh yes.
Oh, yes.
Oh yes.
Amen.
Inua mikono, sema Bwana.
Bwana, kuanzia Sunday, kila mahali popote, jina langu litatajwa, Ushindi uonekane.
Kuanzia Sunday, kila mahali popote, jina langu litatajwa, ushindi uonekane. Kuanzia Sunday, kila mahali, jina langu likitajwa, mapepo yaondoke.
Kuanzia Sunday, kila mahali, jina langu likitajwa, Mapepo yaondoke.
Kuanzia Sunday, kila mahali, jina langu likitajwa, magonjwa, mashaitani na laana iondoke kwa jina la Jehova.
Kuanzia Sunday, kila mahali, jina langu likitajwa, magonjwa, mashaitani laana iondoke Kwa jina la Jehova.
Sema amen.
Amen.
Na nilisema naomba Mungu sana hata tuwe na isiku ya kudedicate majina ya biashara.
Oh, yes. Oh, yes. Amen. Amen. Oh, yes.
Kila mahali popote jina lako litatajwa, moto wa Mungu ukawake.
Yes. Amen.
Kila mahali watakapotaja jina la kwako, na leo ninakuapisha. Amina ya kwanza, amina ya pili, amina ya tatu, amina ya nne, amina ya tano, amina ya sita, amina ya saba.
Amen.
Sema kuanzia leo, kila mahali wakitaja jina langu, masaitani yanaondoka.
Kuanzia leo, kila mahali wakitaja jina langu, mashaitani
Yanaondoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani anapokea hiyo neema?
Amina.
Nani anapokea hiyo neema?
Amina.
Sema amen.
Amen.
Utakuwa tu unasema jina lako.
Yes.
Hata kabla haujafanya nini, haujafanyishwa interview.
Amen.
Unaambiwa unaingia.
Amina.
Unaambiwa tayari umepata kazi.
Yes.
Maana kuanzia sasa jina lako linaondolewa kisirani, linaondolewa laana, na jina lako
Amina.
Oh, yes.
linapata upako Jina lako linapata upako
Amen. Mpya. Amen. Oh, yes.
Mpya.
Jina lako linapata Linapata nini?
Yes. Upako mpya.
Nĩtũthiĩ 32 33.
Kutoka 32:33 inasema, Bwana akamjibu Musa, yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta kutoka kwenye kitabu changu.
Hebu sasa nitazame. Kumbe hata Mungu anapotubariki anadiru na majina.
Yes.
Hata Mungu anapotushusha anadiru na majina.
Ndio.
Na ndiposa Mungu anaambia Musa, watangazie wana wa Israeli, kila atakaye nitenda dhambi nitahakikisha jina lake nimeliondoa kwa kitabu. Kumbe hata mbinguni Mungu ametuandika kwa majina.
Oh, yes. Amen.
Kumbe hata mbinguni Mungu anatujua
Hey.
Kwa majina.
Anatujua Mungu anatujua kwa
Kwa majina.
Oh, yes.
majina. Na je, likiwa lile jina sio safi?
Oh Jesus.
Haurabizaga yagegweta te Francis Mureu.
Kuita Francis Mlevi.
Taigui. Kĩrĩkanĩro nĩ gĩtagwo Francis.
Hakuna.
E Mureu. E Wafula. E Mambo. Kuna mtu anaitwa Mambo.
Tori ũcio rĩtwa rĩrĩ warutire kũ we? Ũmũrie warutire kũ rĩtwa rĩrĩ? Amũrie rĩtwa rĩu warutire kũ?
Rĩtwa
Sema amen. Kumbe mbinguni Mungu ametuandika kwa majina.
Hey. Amen.
Na hapo ndiye anaambia Musa, kila atakaye nitende dhambi nitahakikisha jina la kwake,
Yes. Amen.
Yes.
jina la kwake
Amen.
Amina.
nimeliondoa
Yes.
Aha.
kwa kitabu changu.
Amen.
Amen.
Kama mbinguni Mungu anadiru na majina,
Oh yes.
Mm-hmm.
ni hapa tu naitwa jina ambalo halina maana, ni hapa tu naitwa jina halina hatima,
Mm.
Aha.
ni hapa tu naitwa jina linafuatwa na utasa, unaitwa jina linafuatwa na kalidei, unaitwa jina ambalo limejaa masaitani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maandiko niliwaambia kama vile maandiko inasema kwamba rĩtwa rĩega rĩkĩrĩte ũtonga.
Jina njema imeshinda utajiri.
Amen.
Eli jina jema
Yes.
Yes.
Kuliko utajiri.
kuliko kuwa utajiri mwingi.
Yes.
Yes.
Kaba rĩtwa kĩ?
Heri jina njema.
Sema amen.
Amen.
Na nikawaambia hivi, kitu hata kikiwa ni kizuri,
Yes. Yes.
wakati unaenda pale kwa duka ununua nyama, unachinja kuku,
Yes.
Mm-hmm.
baada ya muda hiyo kuku ikiharibika, ikioza, inaanza kufuatwa na nzi.
Yes. Mm.
Hivyo ndivyo mtu mwenye jina baya, hilo jina hufuatwa na masaitani,
Yes.
Mm-hmm.
Kabisa.
hufuatwa na laana, hufuatwa na mikosi,
Oh yes.
Kabisa.
Aha.
hufuatwa na mambo mabaya.
Eh.
Tuthie Gĩkũyũ.
Thama 32 mũhari wa 33. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũnjĩhĩirie-rĩ, ũcio nĩwe ngũtharia rĩtwa rĩake ibuku.
Aha. Nĩguo.
Hey, ndũcokere hau wothe wĩkĩte atĩa?
Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ,
Othe.
Aha.
Aha.
mũndũ ũrĩa wothe ũnjĩhĩirie-rĩ, ũcio nĩwe ngũtharia rĩtwa rĩake ndĩmweherie ibuku-inĩ rĩakwa.
Nĩguo.
Aha.
Mũhari wa 30.
Ũcio nĩwe ngwĩka atĩa?
Gũtharia
Gũtharia
Kũguũrĩrio 2015.
Ufunuo wa Yohana 20:15. Iwapo mtu jina lake halikuonekana katika kile kitabu
Sikia, iwapo mtu jina
lake
lake.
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 Jina lake
Yes.
halikuonekana katika kile kitabu
halitaonekana katika kile kitabu cha uzima,
cha uzima, alitupwa ndani ya lile ziwa,
alitupwa
Ndani ya lile ziwa.
Ndani ya ziwa la moto.
Halo, sema amen.
Amen.
Tori ũcio ũngĩ wĩtagwo atĩa ngwĩtage we?
Gwĩtagwo atĩa ngwĩtage we?
Unaitwa nani nikuite?
Tũthiĩ Gĩkũyũ.
Gwĩtagwo mbaĩ.
Kũguũrĩrio kwa Johana 20 mũhari wa 15. Na rĩrĩ, mũndũ wothe akorwo rĩtwa rĩake rĩtionekire.
Oya guoko igũrũ uge Ngai ta ũrĩa ũtũire muoyo.
Ngai ta ũrĩa ũtũire muoyo.
Bwana kama uishivyo hai,
Ndahoya rĩtwa rĩakwa
Ndahoya rĩtwa rĩakwa
naomba jina langu liandikwe
rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo.
rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo.
katika kitabu cha uzima.
Anĩrĩra uge Jesus, naomba jina langu
Jesus, naomba jina langu
Naomba jina langu liondolewe
liondolewe kwenye kitabu cha hukumu
kwa kitabu cha hukumu,
kitabu cha hukumu na liandikwe
na liandikwe kwenye kitabu
kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha uzima
cha uzima wa milele.
wa milele.
Makofi mazuri kwa Jehova.
Yes.
Oh yes.
Aha.
Na rĩrĩ, mũndũ o wothe akorwo rĩtwa rĩake rĩtionekire rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo-rĩ, agĩikio iria-inĩ rĩu rĩa mwaki.
Yakobo 4 mstari wa 7. Yakobo 4 mstari wa 7.
Kitabu ni cha Yakobo 4 mstari ni wa 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani.
Sasa hapo kwa kupiga setani ni siku ya Sunday.
Oh yes.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Hapo kwa kupiga masaitani yale anafuata jina lako ni siku ya Jumapili.
Yes. Hey. Amen.
Pale kwa kuinukia maovu yaliyotendeka kwa jina lako yanaondolewa siku ya Sunday.
Amen.
Pale kwa kuondoa majini yaliyofanyika kwa jina lako ni siku ya Jumapili.
Yes. Yes. Amen.
Soma.
Inasema Yakobo 4 mstari ni wa 7.
Na hapa ni vizuri kila mtu abebe mzigo na msalaba Hata hapa maandiko haikuambii Mungu atakupigia shetani, ni wewe.
Wake mwenyewe. Wake mwenyewe.
Ndothome.
Inasema mstari ni wa 7. Basi mtiini Mungu, pingeni shetani,
Mtiini Mungu, mpigeni Sio usaidiwe, mpigeni shetani na yeye atawaondokea.
Shetani.
Huyu shetani wa kukamata jina, shetani wa kuzuilia mafanikio kwa jina lako.
Oh, yes.
Yes.
Mpige na yeye taondoka.
Naye atawakimbia. Mstari ni
Na yeye
Atawakimbia.
Kimbia.
Salima geithia mũndũ ũcio ũngĩ mũrie nĩ macaitani marĩkũ me rĩtwa-inĩ rĩaku.
Nĩ macaitani marĩkũ me rĩtwa-inĩ rĩaku?
Ndũmũrie nĩ macaitani marĩkũ me rĩtwa-inĩ rĩaku.
Nĩ macaitani marĩkũ Me rĩtwa-inĩ rĩaku.
Sema amina. Tũkũrĩkia na ibuku rĩa Wafilipi 2 mũhari wa 8.
2 mstari ni wa 8.
Aha.
Naye akiwa na umbo la mwanadamu,
Akiwa na umbu wa mwanadamu, alijinyenyekeza, akatii hata mauti, na
alijinyenyekeza, akatii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Mauti ya msalaba.
Mstari ni wa 9.
Yes.
Kwa hiyo Mungu alimtukuza juu sana
Kwa hiyo Mungu alimtukuza juu sana
Tukuza juu sana
na kumpa jina lililo kuu
na kumpa jina lililo kuu kuliko kila jina.
kuliko kila jina. Mstari wa 10. Ili kwa jina la Yesu,
Sikia, sikia, ili
kwa
kwa jina la Yesu.
kwa maana jina la Yesu limejaa
jina la Yesu.
Yes.
upako, limejaa neema, limejaa mafuta, limejaa kibali.
Amen. Yes. Yes. Oh.
Tukilitaja jina la Yesu, mapepo na magonjwa
Amen. Yes.
Wanaondoka.
yanaondoka
Oh yes.
Amina.
kwa sababu ya jina, kwa sababu
Ya kulitaja jina.
Ya kulitaja jina.
ya jina. Na ni vizuri kuanzia leo ujue
Amen.
Aha.
jina la Bwana Yesu limeshinda majina yote.
Majina yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapolitaja, mtu mmoja alielezea alijipata ndani ya kuzimu, lakini kabla hajatolewa kafara akapiga kelele, akaita jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Aliona milango yote, milango imefunguka, akatoroka, na Bwana akamweka salama
Amen. Yes. Amina.
Amen.
kwa sababu ya kulitaja
Ya kulitaja jina la Yesu.
Jina la Yesu.
jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inatufundisha majina yanapaswa kuwa na upako wake.
Amen. Amina.
Kila jina linapaswa kuwa na nguvu
Ya kwake.
Yake.
na nguvu ya kwake.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na ndiposa siku ya Sunday,
Aha.
Amen.
katika jina lako nitaondoa nguvu ya masaitani na kuweka nguvu za Mungu ndani ya hilo jina.
Oh yes. Amen.
Ni maandiko inasema hata kama alizaliwa kama mwanadamu, alipatiwa jina kuu limeshinda majina yote.
Yes. Aha.
Tunapoliita, tunapoliita jina la Yesu tunaokolewa.
Yes. Yes. Yes.
Amina.
Kweli.
Mstari ni wa 10. Ili kwa jina la Yesu,
Salimia mwenzako mwambie ili kwa jina la Yesu.
Ili kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mwambie ili kwa jina la Yesu.
Ili kwa jina la Yesu.
Ili kwa jina la Yesu.
Aha.
kila goti
Kila goti
Goti litapigwa,
lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
lipigwe
Mstari 11. Na kila ulimi ukiri ya
Na kila ulimi
utakiri
kwamba Yesu
ukiri ya kwamba,
ni Bwana.
Kristo
sikia, jina la Yesu sasa tena limefanya nini?
limetajwa.
Limetajwa.
Pale Mwanzo imesema ya kwamba alipatiwa jina limeshinda majina yote.
Amen. Yes.
Lakini pale chini maandiko inasema jina la Yesu, kila ulimi utakiri ya kwamba jina la Yesu limeinuliwa kuliko majina
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Yote.
mengine yoyote. Jina kuu la Bwana Yesu.
La Yesu Kristo. Amen.
Hallelujah.
Jina kuu
La Bwana Yesu.
La Bwana Yesu.
la Bwana Yesu.
Amina.
Leo tunashindana vita kwa sababu ya jina.
Yes.
La Bwana Yesu.
Leo tunashindana vita kwa sababu tunapolitia
Amen.
Jina la Yesu.
jina la Yesu.
Amen.
Kama Mungu mwenyewe anampatia mzaliwa wake wa kwanza jina la maana,
Yes.
Aha.
na wewe kama mzaliwa wa pili, sikia hii.
Oh, yes.
Hallelujah.
Kama Mungu mwenyewe
Amen.
Aha.
anampatia mwana wake mzaliwa
Yes.
Amen.
wa kwanza jina la maana,
Yes.
Yes.
jina lenye funguo, jina limejaa upako.
Yes.
Na sisi tulipookoka, maandiko inasema tayari tulifanyika wana,
Amen. Amen. Oh, yes. Oh, yes.
tulifanyika wana wa Mungu.
Amen.
Wacha nirudie.
Amen.
Kama Mungu mwenyewe anampa Bwana Yesu mzaliwa wake wa kwanza jina lenye funguo, ndiposa leo ukienda mahali ubishe unasema na nifunguliwe mlango katika jina kuu la Bwana Yesu.
Yes. Amen. Amina. Yes. Mm. Yes. Amen. Yes. Amen.
Na maandiko inasema kupitia hilo jina magonjwa yataondoka na mapepo
Yes. Amen. Amen.
Yes.
yataondoka.
Oh yes.
Kama Mungu mwenyewe anampatia mwana wake wa kipekee jina lenye nguvu, jina lenye upako, jina lenye funguo, na sisi tulipookoka, maandiko inasema tumehesabiwa haki pamoja na Kristo, na tayari tumefanyika wana
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Amina. Amina.
Wa Mungu.
Wa Mungu.
wana Wa Mungu.
Oh yes.
Salimia mwenzako muulize habari yako mwana wa Mungu.
Habari yako mwana wa Mungu.
Habari yako mwana wa Mungu.
Muulize habari yako mwana wa Mungu.
Habari yako mwana wa Mungu.
Habari yako mwana wa Mungu.
Basi tukiwa tumeongozwa na huyu ndugu yetu, brother yetu, jina lake ni Bwana Kristo, tukiwa tumeongozwa
Yes. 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 Yes.
Hey.
Hey.
maana firstborn wetu
Yes.
Yesu Kristo.
Ni Bwana Yesu.
ni Yesu Kristo, na ikiwa firstborn wetu jina lake likitajwa mapepo yanaondoka.
Yes. Hey. Amen. Yes.
Hata wewe nimekuapisha, jina lako likitajwa neema inashuka.
Amina.
Kama tuko pamoja, inua mkono sema oh yes.
Eni.
Oh yes.
Inua mkono sema oh yes.
Oh yes.
Yes.
By the way, mwe huku.
Mko hapa kweli?
Mwe huku mwenama.
Fio.
Nimesema nini? Hapo nyuma nimesema nini? Sisi tayari ni familia ya Jehova Mungu.
Yes.
Kweli.
Amina.
Sema amen.
Yes.
Na Mungu ni Baba.
Yes.
Hivyo Bwana wetu Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza.
Amen. Yes.
Na wewe nimekuapisha.
Amen.
Wewe ni mzaliwa wa pili.
Yes.
Amina ya kwanza, amina ya pili.
Amen. Amen.
Unaposema amina, laana inaondoka.
Amen. Yes.
Unaposema amen, magonjwa yanaondoka.
Amen. Amen.
Piga kelele. Yesu, Yesu
Ndiye first born wetu
First.
Yesu,
Ndiye mzaliwa wa kwanza.
Ndiye first born wetu.
Yesu ni mzaliwa wetu
Wa kwanza.
wa kwanza.
wa kwanza.
Oh my God.
Yesu ni mzaliwa wetu wa kwanza.
Wa kwanza. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Hatutalitaja na kujivunia
Yes.
Oh yes.
jina la ndugu yetu, la brother yetu wa kwanza, na sisi ni watumwa.
Aha. Oh yes. Kweli.
Kama brother yetu jina lake linafungua milango, hata wewe naondoa kisirani ndani ya jina lako.
Yes. Aha.
Oh yes. Kanisa la imani, kanisa la imani, mtu yeyote mwenye imani ya kutosha, unaposema amen, laana ya majina
Zinaondoka.
Yes.
inaondoka.
Amina.
Tondu by the way tutaka kanitha wa wĩtĩkio. Sisi ni kanisa Halo?
La imani.
Hey.
Hello.
Na usipotendewa, shida ni ya kwako binafsi.
Aha.
Maana maandiko inasema ishara na miujiza itaandamana
Yes. Na waamini.
Na waaminio.
Wewe niangalie tu kama mtu akupasua nini bao. Nendo, wewe niangalie. Wewe nani? Ndorata andũ aka noinoi. Agĩthingithia gũtinangia gũtinangia. Ishara na miujiza
Yes.
Amen.
itaandamana
Na waaminio.
Na waaminio.
na waaminio.
Oh yes.
Hata kabla Sunday ifike, na kuapisha kwa jina la Yesu.
My Father.
Kama moyo wako uko na amina, uko na imani ya kutosha na unanitazama vizuri, watu wa TikTok, ikiwa ni mara yako ya kwanza kuhudhuria kwa ibada zetu, na uko na imani,
Oh yes.
imani, kesho kukipabazuka,
Yes. Amen.
Amen.
muujiza wako unaanzia.
Amina.
Amen.
Kesho kukipabazuka.
Yes.
Kodola mwenzako macho, mwambie usipotendewa,
Usipotendewa,
Usipotendewa, jua
jua ni wewe uko na shida.
jua ni wewe shida.
ni wewe
Mwambie uko na kashida.
Uko na kashida.
gathina.
Usipofanya nini?
Tendewa.
Halo?
Hello.
Amen.
Kuanzia leo dakika hii, nani anaamini yeye ni wa mstari wa kwanza wa kutendewa?
Yes.
Oh yes.
Hallelujah.
Tarore mawĩtĩkio ũrĩa ũrutaga wĩra.
Oh yes.
Oh yes.
Uga amen.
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 Nasema kwa wenye imani kubwa,
Oh yes.
Amen.
kila laana iliyofuatilia jina lako ianze kuyeyuka, ianze kuyeyuka, ianze kuyeyuka.
Yes. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Kila laana yenye kufuata majina
Yes. Kwa jina la Yesu.
Amen.
ianze kuyeyuka.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Yesu ni mzaliwa wetu
Wa kwanza.
Amen. Wa kwanza.
wa kwanza. Salimia mwenzako mwambie mzaliwa wa pili habari yako.
Mzaliwa wa pili, habari
Mzaliwa wa pili habari yako.
Habari yako.
yako.
Msalimie mwambie mzaliwa wa tatu habari yako.
Mzaliwa wa tatu, habari yako.
Mzaliwa wa tatu, habari yako.
Thomera Gĩkũyũ.
Marũa ma Paũlũ marĩa mandĩkĩirwo Afilipi mũrango nĩ wa 2 mũhari nĩ wa 8.
Aha. Aha.
Nake ahana ta mũndũ rĩ, akĩnyihia Na agĩathĩka o nginya akĩũragwo, o kũũragwo kũrĩa kwa mũtharaba.
Ahana ta mũndũ. Aha. Aha.
Mũrango wa mũhari wa 9.
Aha.
Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩamũtũgĩirie o nginya igũrũ mũno.
Aha. Ngai nĩamũtũgĩirie. Sema amina.
Amen.
Hizi siku 7 zimebaki tufanye ibada ya wakfu na dedication.
Yes. Amen.
Nikubalishe nipake jina lako mafuta.
Yes.
Hivyo ni kuanzia kesho.
Amen.
Mahali popote utakwenda, kwa sababu ya jina lako, milango ikufungukie, wateja wakuamini, mambo mengi yatendeke, roho ya ukumbavu iondoke kwako, neema na kibali.
Yes. Amina. Amen. Amina. Yes. Amen.
Amen.
Hizi siku 7 nimeanoint jina lako.
Yes. Amen. Amina.
Amen.
Nimeanoint
Amen.
Yes.
jina lako.
Oh yes.
Kuanzia leo
Amen.
Amen.
uone Mungu.
Amina.
Amen.
Jina lako litajwe na wakubwa
Oh yes.
Amen.
Amen.
na ndani ya kampuni.
Amen.
Hizi siku 7
Amen.
Yeah.
hata kabla halijawekwa wakfu,
Amen.
Amen.
ninaachilia mgurumo, ninaachilia neema.
Amina. Amen.
Ndio hiyo, ndio hiyo, pokea jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tothie Gikuyu.
Mũhari wa 9.
Na unaona yote ameamini.
Yes.
Sasa atasimama hapa awe na testimony.
Amina.
Amina. Ya kwamba amepokea promotion.
Amina.
Amen.
Neno likishuka halishuki kwa watu wote.
Oh yes.
Yes.
Neno likishuka halishuki kwa watu wote.
Ishuki. What?
Wote.
Hivyo kama neno la leo ni lako, ndio hiyo promotion.
Yes. Amina.
Amen.
Ndio hiyo neema ya Mungu.
Amina.
Amen.
Yale masaitani yanakujaga usiku
Yes.
Aha.
yameondoka.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Tothie
Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩamũtũgĩirie o nginya igũrũ mũno na akĩmũhe rĩĩtwa rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩa mangĩ mothe.
rikirite marĩtwa
Mangĩ mothe.
Marĩa mangĩ mothe.
Aha.
Mũhari wa 10.
Aha.
Nĩguo atĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ maru mothe magaturio kũu igũrũ na gũkũ thĩ ona rungu rwa thĩ.
Aha. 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 Nĩ tondũ wa rĩtwa, kwa sababu ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kila goti litapigwa.
Kwa ajili ya jina. Yes. Amen. Litapigwa. Amen.
Nami nakuapisha kwa jina la Jehova,
Yes.
Amen.
kupitia jina lako, yeyote aliyekutema mate lazima atanyenyekeshwa.
Yes. Amen. Amina.
Yeyote aliyekudharau atapiga goti.
Yes. Amen.
Oh yes, yeyote aliyekudharau Mungu anakuheshimisha.
Oh yes. Yes. Amina.
Hilo jina lako nimeliondolea kisirani.
Yes. Amina.
Nasema jina lako, anayeongea sasa hivi ni mtaua wa Bwana.
Yes. Amen. Yes.
Nasema jina lako nimeliondolea kisirani.
Amina.
Jina lako nimeliondolea laana.
Yes. Amina.
Jina lako nimeliondolea umasikini.
Yes.
Amen.
Jina lako nimelipaka mafuta.
Amen. Amen.
Amen.
Jina lako lipokee neema.
Amen.
Jina lako lipokee kibali.
Amen.
Na neno litaendelea.
Litaendelea.
Amen.
Tunalita jina lako Baba wa mbinguni.
Amina.
Lile jina limeshinda majina yote.
Amina.
Amen.
Kupitia jina kuu la Bwana Yesu, ulisema tutavunja kila ngome na laana
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
zote na pepo ataondoka.
Yes.
Basi kupitia neno lako Ebeneza, Baba wa mbinguni, kama vile umetufundisha,
Amina.
Amen.
tunatamani sana utubadilishie majina, na majina ya kwetu kayatakaze.
Yes. Amen.
Maandiko inasema usiku Yakobo akasumbuana na malaika mpaka wakati malaika alimwambia,
Yes. Amen. Yes.
Amen.
kuanzia sasa
Amen.
Amen.
umebadilishiwa jina.
Amen.
Amen.
Hautaitwa Yakobo tena,
Yes.
Oh yes.
utaitwa Israeli.
Amen.
Amen.
Hawa Baba wa mbinguni, ninaomba Jehova kila moja ukambadilishie jina.
Amen. Amen.
Yes.
Na kama vile Jehova tunajitayarisha kwa sababu ya ibada kuu
Amen.
Amen.
ya siku ya Jumapili,
Amen.
Amina.
kila laana na mapepo
Yes.
Amina.
na majini yale yanafuatanga majina yataondoka kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu. Amen.
Yoyote amepanda mbegu kwa ajili ya neno lako na ikamee 100% kwa 100.
Yes. Amen. Oh yes.
Hata wale wameaminika Baba wa mbinguni na dedication ya hili neno wakiwa mbali, wabariki na wajazwe na neema yako na jina lako likatakazike kwa jina la Jehova.
Yes. Amen. Amen. Amina. Amen.